Karibu kwenye 90 Plus.
Ama wangejaa hata kama ni wakati wa Nick.
Unajua kwamba mimi husema kwamba kila mmoja anafanya kazi yake. Shabiki kazi yake ni kuja kiwanjani. Kama federation imesema kwamba wamepanga mechi, unajua kwamba kama mechi imekuja kiwanjani, ni jukumu la shabiki aje uwanjani mwenyewe. Si kwamba lazima federation kuja kuambia kwamba wewe kuja ushabikie timu fulani ama lazima uje kiwanjani. Wewe kama shabiki pale nyumbani, kama unajua ni shabiki wa Chingwe, Gor Mahia, Homeboys, iwapo unajua kwamba mechi ipo kesho, unajua saa fulani nafaa uko kiwanjani, utafika pale kiwanjani. Kwa hivyo sidhani kama shirikisho kwa njia moja ama nyingine imeweza kuhusika pakubwa kuleta shabiki kiwanjani.
Imehusika.
TV, ngoja ni vijana.
No.
TV47. Makofi ya TV47.
Tumeingia, tuko ndani.
Manake ngoja,
Tuko ndani. Tuko ndani. Tuko ndani.
walichokuwa nakifanya TV47. Amekuja hapa director Nick
Anaitwa Nick
Yes, Nick.
akanambia
Mafindio.
Eh.
kamera zimejaribu sana kumtafuta Arocho hazimuoni.
Sio, ni hali ya game. Ni hali ya game.
Wacha
Ni hali ya game.
Wachia Rocho coach.
Unajua wananiona ndio mimi hao. Ndio mimi huyo.
Mulika, mulika Rocho.
Wananiona, ndio mimi huyu.
Wanakuona.
Ngoja, imebidi watumie drone.
Imtafute.
Karibuni sana, manake ni 90 plus kwenye Radio 47 na TV47.
Vidumbwasha.
Kwa faida ya mtazamaji wa TV47 ambaye amejiunga nasi, mie ni Hassan mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Endelea.
Sura mbaya, roho safi kama pamba. Tena unataka niongezee?
Tony Kwalanda mwenyewe kabisa.
Alilandula Naivasha kweli kweli.
Alisahau jacket huko le.
Nilipeana jacket.
Mzoa kazi
Ati being a gentleman. Shut up ule Mudiangara. Ukipenda leo niite coach.
coach.
Ati ule mudia?
AKA the tactician. Ule Mudiangara. Ya betano.
Na for your information, hii show ni ya mtaa.
Yes. Yeah man.
Swa Sheng nini Mudianga na Arocho itabidi utafute
Zote zote.
Yaani ule mzito.
ndio Mudianga.
Unajua mimi mtu wa mtaani.
Na kijana hapa, mambo
La Keriano. Mambo tululu tululu. Mambo skari.
mbona Lucky uliamua sisi sote kila moja is well dressed, well groomed, ukamwacha Papa Arocho nje?
Rocho nimeona yani pewa oversize.
Ali si Ali. Ali si Ali.
Amevaa inside out
Wambo na wenzake walinipangia. Siku yangu itafika.
Arocho umenikumbusha Cameroon. Wakivaa jezi World Cup.
Kweli. Zile sleeveless.
Jezi imeshika. Sleeveless.
Na wakati Samuel Eto'o
Sara
Yes.
na jeshi lake. Kwa hiyo kwa faida ya mtazamaji wa TV47 na Radio 47, tuna vitengo.
Rocho inafaa ingie na sweater.
Tutakuwa tunaanza na kitengo chetu cha kuchambua game, na pia tunakwenda mashinani, mashabiki wanachangia.
kabisa.
Leo Lucky Eriano pia amezungumza na baadhi ya mashabiki wakizungumzia dabi, tutaweza kuwasikiliza. Alafu Bashiri game over GG under wawekezaji. Arocho amekuwa for the last 5 years ubashiri wake anakuambia straight to the bank, lakini kwa bahati mbaya benki ilifilisika siku hizi.
Tuko bado, tuko gangari. Tuko gangari.
Lucky, the last time Arocho alibashiri ikagonga ndipo ni 19.
1914 kama sijakosea.
Hizo ni kelele za waliolipwa kuniharibia jina.
Mtu alipredict hiyo ni Vasco da Gama.
Alafu sasa funga kazi ni segment inaitwa Call a Friend. Sasa labda wewe kwa Landa kuna unamjua Arocho ndio tegemeo lako, kwamba tukimpigia simu kama tutakavyompigia leo hata kuangusha Matters Football.
Ndio. Ndio hivyo nasema.
Matters Football.
Hapo kabisa ndio mtazamaji kwamba tayarishe simu zake, waanze kujitayarisha, maanake tutakuwa tunawauliza waweze kujiunga na sisi live live.
Na kuwasiliana nasi watazamaji upande wa TV.
Watakuwa pia na fursa, namba zitakuwa pale chini downstairs pale kwenye sisi tunaita lower thirds, wataweza kuziona zile nambari pale. Lakini pia kwa manufaa ya yule ambaye pengine amezima TV lakini anasikia sauti, tutaweza kusomea namba ili uweze kuongea na sisi.
Lucky Eriano wape mitandao yetu.
Bila shaka iwapo ungependa kutuma harafa ama ile nambari ya yule jamaa ambaye ungependa kumpigia simu, sio? Tuma pale kwa 24047 ama unapenyeza tu pale kwenye Facebook page ya Radio 47 ambayo iko blue, iko verified, na vile vile pale X ama ukipenda Twitter ni Radio 47_Kenya.
Tuanze hivi.
Chambua game.
Sasa katika uchambuzi wa game kubwa ilikuwa ni Mashemegi Derby, na Arocho nilikuona hata kabla ya derby. Tutazungumzia mashabiki na hali ilivyokuwa, lakini nilikuona ulikuwa hapa na Papa Ambrose Rachier, Papa Shikanda,
Yeah.
Ndio.
build up ikaanza, mashabiki wakaja. Lini umeona derby ikijaa kiasi hicho mara ya mwisho, Arocho?
Mimi kwa mtizamo wangu mara ya mwisho nimeona dabi imekuwa na mashabiki wengi ilikuwa ni mwaka 2010 ambapo tulipoteza mashabiki kwa bahati mbaya. Vurugu ambayo ilikuwa uwanjani tukapoteza mashabiki 8.
baada ya kutokuwa na hali ya usalama uwanjani. Lakini jana niliona kitu ambacho nilifurahia jamani. Kwanza mashabiki walikuwa watulivu.
Kweli.
Kando na kwamba kulikuwa na jamaa walikuwa na jaribu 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 hapa na pale,
Hawana tiketi na wamekuja kuingia mpira.
mashabiki walikuwa watulivu. Pili, mechi refari alithibiti mechi. Inamaanisha kukuwa na vurugu. Alafu baada ya pale kile inaitwa icing on the cake ni baada ya mechi. Mashabiki walivyokuwa wanaenda nyumbani, watu wamekumbatiana, watu wanaimba. Yani ndio utamu wa kandanda. Sio ile jamaa wanajaribu kuchocha mashabiki watu walete vurugu. Na kwa mara nyingine kongole mashabiki wa Gor Mahia na FC Leopards, manake amani ilipatikana uwanjani jana.
Kweli.
Kwa Landa, hawa mashabiki nimekuwa naangalia kwenye mitandao, haswa vijana kutoka Tanzania kule Bongo, wamekuwa kituchamba sisi kwamba debi lenu halina mashabiki.
Yes.
Unakumbuka, alafu wanalinganisha Yanga na Simba.
Na Simba
Sasa mashabiki wamekuja wameanza kusema quality of the game was down. Hawa hebu wajibu hawa vijana wako. Umesema Radio 47, TV47 inafika mpaka Bongo.
inafika Bongo, inapita Bongo, inapanda meli, inaenda Marekani, inaenda kule sehemu za Ukraine, inaenda Russia.
Na ulikuwa huko juzi sikita, ulikuwa Poland ama Russia?
Nilikuwa kule sehemu Romania, kule
Romania
Romania.
Bucharest, karibu na kule Ukraine, Moldova pale, Turkey kule. Nilikuwa katikati mwa Europa.
karibu kwa Firat.
Ukaanzisha vita na Russia.
Nikaregeshwa mbio mbio. Lakini kwa vile kwa menajili mchezo ulikuwa mzuri kabisa. Hata uliwasikia wale makocha vile walisema, Sinisa pamoja na Ambani walisema kwamba mchezo ulipigwa pale na Ambani pale alikuwa amekuja na tactic ya kuweza kumaliza makali ya yule jamaa Sinisa kutoka Croatia.
Naam. Ambani.
Lakini kitu ambacho Arocho ningependa tu kuongezea juu, mapolisi na maaskari, usalama ni kitu ya maana sana. Umesema kwamba hiyo ni responsibility ya club pamoja na federation pamoja na wale watu wengine. Lakini ukipata maaskari kwamba wanaanza kutupa tear gas kwa uwanja. Nakumbuka kulikuwa na instance kidogo tu, kidogo tu, kidogo sasa ile mara walikuwa kujaribu kulazimisha kufungwa kuingia kwenye stadium.
Hapo nje.
Maaskari ama wale walinzi wa usalama waweze kufunzwa namna ya kumanage crowds. Maanake ukirusha tear gas pale kuna msichana, kuna mtoto, kuna baba, kuna nyanya, kuna wale ambao ulimuona yule kidance yule shabiki wa kuna watu kama wale.
Unaharibu. Mtoto. Ana
Wanaoishi na ulemavu wale.
Sasa ukitupa tear gas pale yule jamaa unataka afanye nini?
Na haya mambo tumeyasema sana Shatta Boy tangu kitambo.
Yeah, man.
Crowd management.
That's true.
Danko alikuwa ananiambia alikuwa uwanjani, ma stewards badala ya kuangalia mashabiki wanatizama mechi.
Yeah.
Utamu.
Wanajisahau. Manake ukiamua urushe kama tear gas unaharibu zaidi.
But would you blame them? That's very true. In short, what you need is training ya crowd management.
Control, yes, yes.
Crowd control, crowd management. Juu polisi wamesha wale crowd wanajua kupatana nao ni ya gani? Ni ya maandamano. Na wanajua crowd ya maandamano sisi ni tear gas.
Na training ya kiganjo ni ya maandamano.
Tumwagiliane maji na farasi. That is the best way they can control crowds. Unaona, eh? But now you need to understand kuna crowd iko church. Unaona, eh? Kuna crowd imekuja crusade, kuna crowd imekuja kuwatch ball. These are different crowds and every crowd deserves a different kind of handling. Unaona, eh? You know maandamano hakuna mtu anakuja na mtoto wake maandamano. Unaona? So hapo unajua mtu anaweza kimbia. Una get?
Na wengi ambao wanaenda maandamano wamejipanga mpaka na maji.
Lakini yes, wako ready na maji na nini, wanajua tear gas is part of maandamano.
Yes. Ndio.
Lakini huyu amekuja na mtoi na wife kuwatch ball. Juu sisi tumetangaza, tumeambia wase kujeni muwatch grao, turudisheni mafans kwa grao, turudisheni ball yetu ile sifa ilikuwa nayo, TZ wache kutucheka.
Iweze.
Una get?
Aha.
Therefore, if you know you are deploying police officers to control that crowd because you've anticipated, you saw what happened with Harambee Stars. Unajua Wakenya sasa tunafeel kama soda iko ndani ya chupa imeshakiwa hivi.
Sasa ni kulipuka tu.
Alafu ukifungua tu hivi because tumekaa 2 years mazi hatujaingia ground to watch game.
Walai, watu wamemiss Nyayo, wamemiss kuona mpira katika
Unaona? Unaelewa? So wewe kama una deploy ama jamaa, at least wape training, waambie oya sikizeni, hamjaenda maandamano. Hawa wasee wamekaa na mafamilia nini na nini na nini. Handle them carefully. Juu hata ile if you go back to ile Harambee Stars, ngori ilianza vile makara wa farasi waliingia ndani ya watu.
Ndio hiyo sasa.
The moment they marched into the crowds.
Ngoja. Unasema PK pia alikuwa karao wa farasi?
Nilikuwa nataka kujibu Arocho, hiyo umeleta tu. Arocho amesema mafans walienda home wakidance pamoja. I want him to know it's because they have one unifying factor. Right now mafans wote wa Kenya kuna kitu inawa unite. Yeah.
Haya.
Tuseme.
Discussion for another day.
Yeah, man. Tunahitaji mishahara ya mwezi.
Mna maneno.
Kumbuka msikilizaji wa Radio 47 na mtazamaji wa TV47, inaitwaje show?
90 plus.
90. Hii ni segment ya kwanza tu ya Chambua Game. Lucky Heriano, kabla hatujajiunga nawe kitengo ambacho ulizungumza na vijana huko mtaani wakitoa ubashiri wako, ni nini ambacho wewe ulikiokota kwenye hii derby? Manake hawa watu wote waliofika tunaambiwa walikusanya 7.3 million na Nyayo kulifurika.
Ndio.
Inamaanisha kwamba idadi kubwa ya watu waliofika uwanjani hawakulipa. Kulikuwa na challenges za online ticketing.
Kwa hakika na nimeona jamaa wanasema kwamba unapata kwamba yule jamaa ambaye amewahi tiketi alikuwa anatumia message, ile message ambayo iko nayo ama ile link, anarushia jamaa ambaye yuko nje, akionyesha ile link anaingia, anaruhusu.
Ushahidi unao kwamba ameingia alafu
Ushahidi uninao, ni vitu ambavyo nimezamia. Ndio. Maana jua watu ni wengi na mechi ndio inataka kuanza. Kwa hivyo unapata kwamba jamaa ile link ambayo yuko nayo akisharushia yule jamaa nje, muda unakwenda unakusukuma pale kwamba tunachelewa bwana.
oh, sasa hakuna time ya scanning na nini.
Vitu kama hivyo unapata kwamba ukaingia pale. Kwa hivyo wanasema kwamba next time angalau wa improve kwa hiyo online ticketing. Alafu pili jua mnasema kwamba polisi sijui aliweza ku jua iwapo mnamlaumu askari, mpatie pia suluhu. Maana yake unajua utadhibiti vipi hawa majamaa, hawa mashabiki haswa. Mechi ya kwanza kumbuka ile Harambee Stars na Gabon. Tuliachilia wakakuja wakavunja lango. Kwa hivyo na rais akasema kwamba tumejifunza kwa makosa yetu, kwa hivyo mechi ambayo inakuja lazima tuimarishe usalama.
Kwa hiyo tear gas ni solution.
Maana utafanya vipi? Maana utafanya vipi?
Hata mimi namuunga mkono, namuunga
Hakuna.
Utafanya vipi? Maana
mkono Laki.
Tear gas sio solution.
asitumie tear gas, atumie nini?
Naunga mkono Laki.
Atumie nini?
Tear gas
Hebu angalia.
That is for the police.
Maana hawa watu hawataki civic education peke yake haitoshi.
Okay, excuse me. Do you, okay, just go Europe, si ndio? Angalia dabi kama gani?
Taki. Muulize, tumwambie Taki.
Angalia dabi kama tuseme ya North London, si ndio? Ya Arsenal na Tottenham. Umeona tear gas pale? Crowds zinakujaga zinakuwa uncontrollable. But there is a way the police create barriers.
lakini ngoja shata
Number one, this is where you go wrong.
Shata toka hapo. Toka hapo shata.
shata.
No.
Nchi zilizostawi, kwa mfano mimi nikikata tiketi yangu najua ni seat number 40.
Bas.
Nitakuja nikae, lakini hapa una seat yako VIP ukija kumejaa.
Seat number 40.
Watu wamejaza.
Sasa hiyo sasa ndio sasa Lucky anafaa kuwa anasema polisi atumie nini ingine. For example, kiwanja inafaa kufungwa kama ni saa 9. That is it. Wewe jua by saa 9 hakuna watch game kwa TV. Number one, watu watafika mapema, it will give time for verification. Juu huwezi kuwa umeniambia nipange line 3:58, game inaanza 4.
Naenda kwanza kweli kweli kweli.
Game inaanza 4. I will cause havoc.
Haingii.
But kama umenicommunicatea the way they communicated and said, sikiliza, ticket hatuuzi Sunday, inaisha Saturday, si ndio? Watu wakanunua ticket, si ndio? Pia hivyo kuverify ticket yako latest ni saa 9. At least tuko na 1 hour ya kujipanga before game ianze.
Ya kujipanga.
Sawa, najua kwa Landa una jambo la kusema, lakini tujiunga na Lucky Heriano
Usiweke watu.
Kweli.
tuwasikie wadau walisemaje kwenye Heriano Corner, na baada hapo tutarejea baada ya mapumziko mafupi kufungua laini za simu, maana wasikilizaji wameanza.
Na pia mimi nina wazo kabla tukirejea tutaongea kuhusu jamaa ambao wanasema kwamba 7 million ilikuwa ni pesa kidogo. Piga hesabu, unajua ubaya wetu sisi hupiga tunduru. Nitakupigia hesabu ndio uone ikiwa watu walilipa shilingi 300 ni watu wangapi wataingia ndio 7 million.
Na pia nataka niambie Rocho, tukiwa kwenye TV anashinda ngapi, niambia kuhusu vile Shabana yake wanachukua 1 million kila weekend.
Hiyo pesa tutachukua si mara moja.
Pesa yao ya home ya season mzima ilichukuliwa na game moja.
Hapana, unajua there's only one Shabana.
Tukirudi.
Lucky Heriano, tupate ulisemaje na wadau.
Tena kwa mpigo zaidi TV47 Radio 47 kwa mpigo mmoja. Tuko kitaa nilivyokueleza, na nakuja na michuzi na zawadi KMKM, lakini kwanza nataka kuonyesha jopo ambalo niko nalo kwa kudadavua mechi ya mashemeji. Nazungumzia makala ya 96 yale ambapo tumeona kwamba hapo jana Nyayo uchanja umeumia bure jamani. Wanaume 22 miguu 44 wanatoka kinyaunyau. Ai jamani, wawekezaji hapo vipi? Lakini niko na msemaji wa Chelsea Maana Atwoli mwenyewe atakuwa tueleze mambo yanakaa vipi ni kuhusiana na mashemeji dabi. Niko na mzee Kama, huyu ni msemaji wa United, hajaipoteza tangu 1914 jamani. Wawekezaji kaa ange. Niko na msemaji wa City Manilario yupo ndani ya nyumba, na Manpau mwenyewe mwenyewe anasema kwamba wao kama sina United wanabeba ligi, sijui ni ligi gani, ligi ya kule Uganda. Upande wa kulia niko na mababe, nazungumzia shabiki wa Arsenal mzee Coach, tuko naye ndani ya nyumba 90 plus. Niko na msemaji wa United vile vile Mantante mwenyewe anasema kwamba nywele machiachia kama zile za Onyiso kama zangu haswa. Na niko na msemaji wa Chelsea, huyu ni Man Shadi mwenyewe mwenyewe. Nafunga kazi Twiga, lakini Twiga ambaye hana uninio, shabiki wa mwana Liverpool Anaitwa Brayo. Lakini kama kupoteza muda mtazamaji, nianze na Manshadi. Mashemeji Derby, hisia zako ni zipi? Mechi piga sare ya pale uwanja wa Nyayo, unasemaje? Mtazamo wako ni upi na umejifunza nini kutokana na hili derby la mashemeji?
Safi barabara kabisa. Kwanza nachukua hii fursa nisema ni asante kwa TV47 na Radio 47 na kutupea hii fursa. Kwanza nashukuru kwanza Mashemeji Derby iliyopita jana ilitoka sare ya 2-2 pale Nyayo Stadium. La pili nawashukuru uongozi wa derby ya FC Leopards na Gor Mahia kwa kutupeleka pale Nyayo. Ya pili naguzia tu kiufupi tu venye walicheza. Mashabiki walijitokeza kwa wingi, tunashukuru sana. La pili venye wamekuwa wakicheza tangia hiyo miaka ya nyuma kabisa, maana wamecheza mara 96, si kitu rahisi.
Kitu tunaweza furahia mashabiki vile walijitokeza kwanza kutoka kule Ingo. Walikuja kwa wingi. Walikuja kwa wingi. Hiyo ndio utamu wa kutoka nini? Hiyo ndio utamu wa Shemeji Derby.
Asante.
Kutoka draw ni vizuri kuliko kupigwa. Sisi tuko sawa.
Jumapili tena kuna derby la regewa, Gasa Gor Mahia yuko nyumbani, unasemaje?
Gor Mahia na Jingwe.
Chingwe.
Hata tukifunga moja ama tutoke draw tuko sawa. Bora tusipigwe.
Haya.
Gor Mahia, mimi nasema watu wachingwe jana ni kuponea. Wanajua vile tumezoea kuwachapa. Kwa hiyo wametuchapa mara ngapi? 28 peke yake.
28.
Nani ameshinda zile mingi? Gor Mahia.
Gor Mahia.
Hiyo derby hiyo next.
Jumapili.
Watulie. Watulie. Tupatane pale tuone game.
Tuliona Mashemeji Derby jana, FC Leopard versus Gor Mahia. Tukaona wametoka sare ya 0-0. Wamepatana mara 96. Tukaona Gor Mahia akashinda mara 33.
Ndio.
FC Leopard mara 28, draw akatoka mara 35.
Ndio.
Lakini mimi kuna kijana kinda Mohamed Bajaber. Jana tuliona alifanya mambo huku Kenya Police.
Kenya Police piga bao ngapi?
Bado wanashikilia jedwali hapo juu. Kama kawa mi Kenya Police na nibamba mimi
Ngoja, wewe utabiri wa Kenya Police ama Oh.
wa Kenya Police? Kijana Bajaber Mohamed ananibamba leo kama kawa kama dawa. Tupatai 90 plus. Hapa ndipo Radio 47 TV47.
Mashabiki wa Gor Mahia. Sisi hatunanga uoga. Na jana nataka kushukuru mashabiki wa Kenya venye walijitokelezea kwa hiyo Mashemeji Derby. Wakakuja watu walikuwa na hisia fulani ati kutatokea vurugu mara nini.
Ndio.
Nataka kushukuru mashabiki wa Kenya na niseme tutokeange hivyo hivyo Mashemeji Derby. Unajua kama si Gor Mahia sisi ndio tunaruru hiyo derby. Sasa sisi hatuna wasiwasi. Tena tunangojea tena weekend tukuje tuchukue pointi zingine tatu tupande juu ya
Lakini mashabiki Chingo anasema kwamba mliweka basi nyuma.
Hapana, mnyonge lazima ataongea laki. Mnyonge lazima ataongea tu. Ukishindwa lazima utatoa tu nini, lazima ukishindwa lazima utatoa tu kitu ya
Acha niwaambie, mimi najua walikuwa wameenda kuweka bazi. Msamaria Mwema imetoka Western, wanaweka pale. Walikuwa waume bao, wangerambwa. Wanaenda wanaweka defense. Sisi kama Ingwe, hiyo timu ni mbaya. Kwanza angalia goalkeeper. Mikono mia mia. Tuko na De Gea.
Mambo
Lembe lembe.
ndio kama hayo.
Mambo ndio lembe lembe.
La Keriano. Vijana wewe unawapa nini kabla?
Ndio hali ya game. Na ndio utamu wake.
Ndio utamu wake.
Jibu swali. Manake tutakuja kwako baadaye.
Kwanza huyu anaitwa nani huyo?
Atwoli.
Arocho.
Atwoli.
Lakini si Francis.
Kaule. Sio yule, lakini wanakaribiana tu hapo.
Arocho, ulikuwa unapiga hesabu. Ndio maana jamaa tunaambia mathematics should not be optional.
Unajua
Watu hawaelewi hesabu zilikwendaje.
Hesabu ziko hivi, na kwa wale ambao wanaona ni kama kuna njama ya kuweza kupotea na senti, tiketi za 300 ukiangalia kwa milioni tuseme 7 ama tuseme milioni 5.
Kwa nini unapunguza?
Let's do that math.
Wacha kupunguza hesabu.
Sasa milioni 7 baba.
Najua kwa nini nasema hivyo. Ama tupatane milioni 6 because hiyo milioni nyingine moja itakuwa ni ya center stand. Tupatane milioni 6, hesabu tupige 6 million.
Divide by 300.
Ngoja, by 300.
Yes, it's 20,000.
20,000. That means unajua uwanja wa Nyayo unabeba takriban 30,000.
30.
Hiyo imejaa hadi pomoni. So ikiwa tuchukue tu kwa mfano kulikuwa 25,000 mashabiki 25,000. That is 7.5 million. Alafu labda center stand ilikuwa ni shilingi 5,000. Tukuwe na watu tuseme 50 ama 100. Hiyo ni Another nusu milioni. Alafu kwingine yani inaingia around ukiipiga iwe imejaa pomoni kabisa, inaingia around 8 or 9 million. Ile kwa mimi naona it's not a bad hesabu si mbaya, kwa sababu unajua kwamba pia kulikuwa na expenses katika ile mechi.
Yeah.
Sawa jamani, Shata, najua ulikuwa mzuri sana hisabati high school.
Sasa eh? Okay.
Arocho alikuwa mzuri hisabati at the university level. Kwa hiyo tutafanya, tutarudi na mathematics za high school baada ya mapumziko mafupi.
Yes.
Kumbuka ni Radio 47 na TV47. Show inaitwaje vijana?
90 plus.
Tunapumua kiduchu alafu tunarejea baada ya dakika za kuhesabu.
Karibu kwenye 90 Plus.
Angalia.
Unaringa kidogo baba, ndio utamu wake.
Hii ni ngoma utasikiliza ukipiga deal.
Eh? Ndio hiyo sasa.
Sasa ile shamba yangu ya pale Kamulu. Unaonaje?
Bolingo
Mambo mazuri kweli kweli ndani ya Radio 47. Na tunasemaje, tunazungumzia nini sasa hivi? Tunazungumzia kitengo kipendacho cha Chambua Game. Kumbuka ni Radio 47 na TV47. Naitwa Hassan mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Naitwa Tony Kwalanda.
Shatabule Mudiangara.
La Keriano.
Mudianga na wewe.
Keriano.
Tululu tululu.
Mambo tululu tululu. Sasa wenzangu, kabla tujapokea simu labda na kuwasiliana na wasikilizaji, laki tukumbushe nambari za simu na mitandao ya radio.
Sema nasi kwenye 90 plus 0793 047047 au 0783 047047. Rafa yako unapenyeza pale kwa 24047, tutenda haki upande wa kwetu.
Na Papa Tony upande wa television, jamaa wanawasiliana nasi naona hapo kwenye FB TV47 Kenya.
Ziko kwenye pale kwenye 7 zote ziko pale TV47 News, pia zote kwenye mitandao yote ya Facebook, Instagram, TikTok, X, yote pamoja. Na pia of course pia sisi tuko na mitandao yetu. Kwenye X ni @Kwalanda, kwenye Facebook Tony Kwalanda, kwenye TikTok Tony Kwalanda, yote Tony Kwalanda.
Papa Rocho, mitandao yako?
Mitandao Fred Arocho kwenye Facebook, kwenye Blue Tick 1.8 million wanafata, hao wengine wanangoja. Alafu ukienda kwenye TikTok, si
Hatuja
Media House.
mnipe muda. Kwenye TikTok ni Fred Arocho 1. Maana kuna matapeli pia wanajiita Fred Arocho. Sasa kuna Fred Arocho 1. Alafu kwenye ni matapeli, mtu ambaye anatumia jina lako.
sio matapeli. Supporters. Supporters.
Wale wanajiita Fred Arocho wengine. Hao ni matapeli. Yule anajiita Fred Arocho na sura yake si mbaya, huyo si Fred Arocho. Alafu naenda kwenye Instagram Fred Arocho, alafu naenda kwenye X ni Fred_Ngoa Arocho.
Underscore kibao. Unajua ni Shatta Boy
Maanda.
Shut up boy everywhere.
everywhere. Na Lucky Eliano
Yeah man.
Ni Lucky Eriano Sports Zone pale Facebook.
ni Hassan Mwana Ali Facebook, alafu kwingine ni Ali Kauleni X, TikTok. Ya Rocha aliniingiza TikTok
Nice.
Tuko ndani.
na YouTube.
Na Kauleni, kabla hujasonga, mashabiki jamani. Tunashukuru sana mashabiki wanatutizama.
Ngoja kabla tujaanza kuwataja mashabiki wetu na kupokea simu, Shatta Boy kuna jambo alikuwa anataka kusema.
Ai.
Anasema the tactical aspect ya katika tukimalizia uchambuzi.
Mechi ya jana.
Yes.
Nini kitu gani hiki ulichukua kabla hujasema na mashabiki wetu?
They feel Gor Mahia were very defensive in that game because they started with 7 defensive players. Na yeye Ambani alienda na a young team. He chose to trust his young tags over experience. Juu ukiangalia experience players kama kina Omuni waliingia game ikiisha. So I was hoping the boys will reward Ambani in the trust that he had for the young Turks. So I enjoyed the game. At least niliona a Kenyan coach kwa derby akisukumana na Mlami na akasukuma Mlami because Ingwe ilisukuma game. Sio ati
Na hata baadhi ya mashabiki wenyewe
Manake
they were just unlucky that they didn't get the win.
Gor alikuja ku defense.
Yes.
Tuseme tu kweli.
So I felt good that I saw a Kenyan.
Gor alikuja ku defense.
Yes, they started with 7 defensive players. In fact, they didn't have an out and out number 9.
Na katika mechi ile.
Yes.
Na kuongezea hapo, Shatta Boy, mimi yale ambayo niliona katika mechi hii ni kwamba timu zote mbili zilikosa washambulizi. Ndio FC Leopards walikuwa na wachezaji ambao ni wachanga. Lakini nilikosa wale wachezaji ambao nimekuwa nikiwaona. Steven Odiaga Marehemu, mtu kama Steven Odiaga, Steven Okumu, mtu kama upande wa timu ya FC Leopards sikuona mtu kama Patrick Shim, sikumuona mtu kama William Inganga. Yani nakupatia wale wachezaji ambao walimekuwa katika timu ya FC na Gor Mahia.
Kwa hivyo nasema hao walikuwa ni makinda kina Madada hawa yani.
Yani bado sijaona watu ambao wamekubuu, watu ambao mtu kama Alan Wanga katika
Kuna hata nilikuwa naona kwenye gazeti wakirejelea, nafikiri dabi kama ya mwisho iliishia sare, kina Demonde Selenge walikuwa wamekuwa
Serenge wale.
wako pale.
wameshiba, sio?
Sikuona washambulizi.
Kina Itubu Imbemu.
Ndio bwana.
You can even tell by the shots on target. Unaangalia game inaisha 2 shots on target, 1 shot on target. Hata kama kuna bao penye kama 5 shots on target from both sides, you know it was an attacking game.
Na ni ukweli.
But clearly it was a defensive game.
Alafu kauleni.
Zilikuwa 4. Anasikia kwamba zilikuwa kwamba walifanya ile utafiti 4 cumulatively zote 4 shots on target timu zote mbili.
Short.
Alafu nafikiri kwamba pia badiliko aliyofanya kocha wa Gor Mahia alichelewa kumleta Austin Odhiambo kwa kuchelewa.
Yes.
Maana alivyoingia alibadilisha mchezo kabisa, lakini japo alikuwa ametoka kwenye jeraha.
Kabla tujapokea simu, Arocho, tutaanza na ulikuwa umesema manake ni show ya mashabiki.
Arafa kwenye Facebook ya Radio 47 iliyothibitishwa.
Ndio.
La haula wala quwata.
Niseme.
Wanasema tunafurahia.
Labda wala kuata. Shehe, leo ni Eid Mubarak.
Hapo sasa. Alafu kitu tunafurahia.
Lakini ngojeni bwana, mnanileta kazi siku ya leo.
Hiyo ni uongozi. Wanajua baada tu ya hapa,
Arocho ulichangia.
baada ya hapa nina uhakika wanatusikiza na wanatutizama. Kuna mambo inaendelea pale nje. Alafu
Unajua na mimi sipingi. Arocho yuko kwa management.
sio hivyo, mimi yanawapatia hint.
Yes.
Kama twiga.
Nafurahia sana.
Wanasemaje?
Joseph Tum anasema twende kazi na watizama nikiwa Nandi. Safi sana hapa Githurai 45 locked ni baya na tena ni kubwa, tunapenda sana. Tunawatizama na tunawasikiza. Ndio mara ya kwanza redio hapa Kenya ya Kiswahili natizama na nasikiza. Tamu iliyoje.
Sikia vizuri sana.
Na wewe kwa Lando unasemaje hapo, wanasemaje?
Mi wacha niwakumbushe tu watu wangu kutoka kule Manda, Shivanga, Kakamega. Kwanza naangalia hapa ngoma.
Ati Manda ngoa? Ati Manda ni wapi huko?
Manda Shivanga iko Malava constituency kule Kakamega County. Na naangalia hapa mita bendi hapa ni 95.5. Unajua kuna ile just for the benefit ule jamaa anaweza kuwa anashangaa, jamaa tunaona lakini hatusikii. 95.5
Manda?
Na unajua ni kwa nini ame insist?
Shivanga Malava.
Najua mwanasiasa huyu. Huyu jamaa alisimama huyu.
Voters register. Lucky
Hapo ndio ulisimama Manda Shivanga.
Nilisimama hiyo ward mimi nilisimama inaitwa
Hiyo ward inaitwaje?
you came
Manda Shivanga. Nilikuwa number 3 mzee.
Ulisimama na yeye alikosa chama.
a distant third.
Ulisimama chama gani?
Nilikuwa independent, kijana anapiga gitaa peke yake.
Kumbe ndio maana walimkata.
Haya, jamaa anasema hivi.
Malava na independent.
Hujambo kaka Hasani, show nzuri TV47 na Radio 47 kitengo cha chambua game ukimalizia. Huyu ni Okisai Evans. Anasema salamu alaykum bwana Sheikh, mambo mazuri. Mwanahabari huyu Vincent Voyo anaokota mawili matatu ya kutumia kwenye vipindi vyake vya michezo. Abubakar Salo anapenda arrangement mko Pingiri Kadunga.
Ati pingiri ngoa?
Pingiri Kadunga.
Pingiri Kadunga.
Maneno tu.
Wataalamu wa Sheng Pingirika
Pingiri
Kadungula
Kadunga.
Kadunga.
yake hiyo si shehe.
Heriano akae chonjo naja na meno ya nzi. Baadaye Lucky pia kabla kupokea simu tutaangalia pia YouTube. Tumeona YouTube pia tupo live.
Ndio.
TV47 tutakuwa tunazisoma na tukipokea simu. Na kabla sijapokea simu, ulikuwa umemaliza calculations zako za 7.3.
Nataka tu niambia Rocho, mafans wa FC wameambia mafans wa Gor they will do the same thing over the weekend. Tutakuja na hatulipi game. Juu grao imejaa.
Hapana.
Yes, hivyo ndo amewaambia, the same watafanya.
Hapana. Sijakataa.
Sikia, ngoja Rocho, let me land. This is what clearly Nyayo ilikuwa imejaa. Si ndio? Hatuwezi sema kuna kiti ilikuwa tupu.
kweli.
Ndio.
Alright?
Ndio.
Lakini pia hatuwezi rule out the fact that because kulikuwa na hiyo delay ya kuverify tickets, kuna watu waliingia bila kulipa game.
Lakini tuna learn.
Unaona? Na mafans wa Ingwe mwambia ni aje mlikam game yetu mkajaa mkawatch bila kulipa. Pia sisi we shall pull up.
No, unajua wacha nikwambie.
We shall return the favor.
Shut up boy, wacha nikueleze.
We shall return the favor for you. Kwa hivyo ijue iko kwa kibarua ya kuuza ticket.
Wacha nikueleze. Ukiangalia mechi ya Harambee Stars, ukiona mechi ya Harambee Stars na Gabon, there are lessons wamelearn katika mechi
Yeah, true. Hapo niko na wewe.
Haya, na nafikiri wameisukuma mwezi Mei.
ya nini?
Anasema kwenye YouTube ya TV47, locked live from Kahawa Sukari. Show iko konki.
Asante ako.
Kabisa. Asante.
Konki.
Konki liquid, konki fire.
Konke liquid.
Mambo ni live, mail iko poa.
Yeah man.
Boniface Bundi. Elijah Mosoti live from Must.
Watching. Wajua wakiona wanafunzi wa Musu wanaona tu Lucky Eriano ni age mate wao. Navin Bulalo, Kitale Cherengani locked.
Gen Z.
Da.
TV47. Elijah Musoti, mnachocha sana.
Ndio hali ya game.
Ni 90 plus.
Anasema Victor Valdez, Arocho sura mbaya roho safi, na Ali Kaulena Mope na kijana Sukari Sukari Shatta Boy na MCA mtarajiwa.
Kama pamba.
Natafuta MP tafadhali, nimepanda meli.
Ala, sasa unaenda ubunge.
Naenda ubunge sasa.
Asante.
Oh,
Pale Malava.
Usiwe kama mbunge, lakini usiwe mbunge kutajataja watu kama Arocho.
YouTube walai imewaka. Alafu mwingine hapa anasema rada safi Eric Muthiani, Radio 47 na TV47.
Give thanks.
Nimependa sana hii. Hapa mambo ni vunulu vunulu. Manu Original anasema.
Original.
James Ongeri, show iko top sana, live from Qatar. Diaspora ndio hao.
Wanatutizama.
Bro, nilikuambia.
Ndio, na sikushindana.
Hata
Mimi sikushindana.
Alafu mashabiki wa Shabana pale Kisii wanatutizama. Wanasema wakiongozwa na Dr. Ratemo wakiwa Kisii.
Nice.
Wanasema Shabana ni moja, tarehe 20 Shabana wanacheza na Gor Mahia na wajue matokeo na mapema.
Alafu ngoja, kuna rafa hapa kwa YouTube. Jamaa anasema Kauleni, the only empty seats were kwa bench ya AFC. Vile vitu ambavyo vilikuwa empty, lakini vitu vingine vyote vilijaa. Lakini kwa bench ya AFC ndio kulikuwa.
Yeah. Benchi FC ndio yuko ilikuwa na viti tupu.
Yaani kwani kuna
What are you saying?
Are you with us?
Kuna jamaa anaitwa Nehemia Kogo out Eldoret Kimugon Village. Amesema gotea best yangu anaitwa Obadia Cheruiyot. Tuko Luo na yeye.
Asante.
Muo live.
Haya, mwingine anasema Steven Okuthe, MCA mtarajiwa na Mamali Ward. Locked watching the show.
Nilikwambia navutia wanasiasa.
Nama?
Na Mamali.
Na Mamali.
Okay.
Shata Boy umesalimiwa hapa na jamaa anaitwa Droprishen.
Give thanks Rasta.
The energy is mad.
Yeah man. Muo live vile inafaa.
Na bado.
Kajiado iko lit. Mwambie huyo Shata aachane na Shabana.
Yes.
Kwani umechokoza Shabana?
Wachana na Shabana.
Mimi sijachokoza Shabana, nimesema Shabana
Wachana na Shabana.
Kuna time ulitaja
best yetu.
Wamesema
Na ninakusikiliza.
Shabana hapa.
ati mechi moja ya FC Leopard ni Shabana mwaka nzima.
Yes.
Utatuzoea wewe.
Na kwa kinywa kipana najitenga na hiyo kauli ya Shata Boy.
Jitenge kabisa na kauli ya Shata Boy. Manake mashabiki kutoka Kisii wameanza kutungoja ngoja.
Shabana, tore bore. Tore bore.
Steven anajiita Steven Moja Marongo.
Yes.
Anasema kazi safi sana Radio 47. Shabana nenyemo na yemo na fanbase iko juu.
Yes.
Ambia huyo Shata Boy Shabana ni moja.
Yes. Najua na napenda Shabana sana.
Haya.
Na waendelee hivyo hivyo, lakini is a statement of fact that Arocho ameshinda akituambia 1 million kila wiki. Ingwe wametafuta 1.5 kila wiki.
1.5. 1.5.
Ingwe wamekusanya hiyo doo ya game zote za home in one sitting.
In one na kwanza inamaanisha what Ingwe collected in the Mashemeji Derby ni collection ya Shabana the whole season.
Yes.
Hapana, si season.
Mbona unarudia?
Sio season, sio season.
Mwezi.
Mwezi jamani.
Mwezi.
Na wacha nikuambie, unajua uzuri wa Shabana, ngoja, utamu wa Shabana, tuna uwanja wetu.
About mwezi mbili.
Hatutozwi kodi, hatutozwi ada. Unajua hiyo ya FC Leopards 25% ilichukuliwa na stadium.
20 imeenda kwa stadium management.
So mnaweza kukuta shilingi milioni 7 alafu mwende nyumbani na milioni 1.
Haya.
Sio lazima ni uko na hoteli ndo nikule.
Haya, naona hapa YouTube TV47 Joseph Inzoveri. Malava live nikiwa na Maria Chelsea hapa. Na tuambie masuala ya Chelsea tutazungumzia wakati wa Bashiri Game, sio?
Yes.
Kabisa.
Hiyo ni
Nikwambia watu wangu wa Malava ni Chelsea.
Eneo bunge lako.
Ndio hiyo nakwambia.
wanapenda Chelsea.
Unajua vile wanavyokudanganya ndio wamekuwa kimdanganya Kauleni hapa. Kauleni, eneo bunge lako ni gani?
Mimi ngoja wacheni niwaambie kitu.
Mumias West.
Huwa tunasema don't mix politics.
Hapana.
Bwana, cheki Malava huko yeye aliomba, huwa anaomba wampigie.
Wewe umesimama.
Mimi yani daily napigiwa simu, unakuja lini kugombea mbunge wa Chelsea? Daily.
Nani? Na nani?
Na mimi sitaki.
Na nani? Nani anakupigia simu?
Na kina nani hao?
Kwani kura zapigwa na ng'ombe ama wapi?
Wanakudanganya.
Mbona hakutumii ujumbe saa hii?
Anajipigia simu.
Campaigner.
Haya, ya mwisho kabla ya kupokea simu, hii segment tutaimaliza na 10:50.
Unaona?
Alafu tuingie. Anasema timu ni moja. Gor Mahia waliponea jana.
Yes.
Salimia Shata, Karatina University well. Bro, YouTube imewaka moto hapa.
Yeah man.
Kwa hakika, kwa hakika.
Kazi ipo.
Moshi ni moshi tu hapa na.
Anasema niwaulize hawa wanasiasa uharibu game. Huwa wanalipa tickets? Eric Mangu.
Sisi
Huwa walipi?
Hawalipagi.
ngoja mimi sisi ulipa.
Hapana, sio wewe unaharibu game.
We bado si mheshimiwa. Anaongea kuhusu wale waheshimiwa ambao huja kuharibu mechi.
Wewe unaharibu game.
Wewe unaharibu mechi.
Tunajua. Asijai.
Asante.
Haya, Shata.
Asante.
Ravin Kibet, Shata, you are right. Sasa right ni kitu gani hicho amesema? Kwamba Shabana ina pesa za
Ile labda hesabu.
Kwa vitu mingi hapo kwa crowd control nini?
Labda kwa hesabu.
Vitu vingi tu.
Haya, Hasani.
Na bado anajua tu sijagusia Manchester.
Haya, Auta Lugari, ambia Rocho Shabana haina fan base.
Hey!
Vipi?
Hey!
Unajua Shabana is the best supported club at the moment in Kenya. FC Leopards.
That was before the derby.
Haya, simu hii. Radio na TV47, alo?
Radio 47.
Mnampata?
Eh.
Endeleeni naye. Maana si unajua
Sema nasi.
Rojo.
Baba.
Rojo.
Tupe wazo lako.
Rojo, habari bwana?
Tuko gangari.
Siku mingi bwana, yani najaribu hii radio siwezi ipata.
Leo una bahati umeingia ndani ya TV47 na Radio 47.
Yes.
Uwaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Gevo. Niko kaunti ya niko Kitale.
Uko Kitale.
Yes.
Asante sana na uzidi kusikiza Radio 47 na kutizama TV47.
Wewe ulikuwa mlango wa Gor ama wa Ingwe?
Wa Ingwe.
Kabisa.
No, Kitale betrays you.
Awe.
Radio 47, halo?
Wazito.
Haya, Radio 47 na TV47. Mwenzetu nani na uko wapi?
Huyu ni Victor Sachero kutoka maeneo ya Kambiri, Shandema, Kakamega County.
Karibu sana.
Kabisa mtu yangu nakusikia vizuri bana. Hapa mheshimiwa wako Tony kwa endelea kuongea naye.
Mpe salamu za Ingo.
Nipati yako
Huyu yako mpakani.
shesi yako hata mpakani kule na lakaya kato luya bwana.
Kule Kambiri.
Aya.
We.
Unaona basi game yenye imekuwa juzi na FC na wasikiza kwa radio tena na watazama kwa TV hapo.
Asante.
Asante baba.
Asante.
Game ilikuwa sawa, mashabiki kuingia tena ni sawa.
Yes.
Shukran.
Haya.
Asante.
Huyu jamaa anatumia 90 plus kutafuta kura.
Hakuna zinokotwa.
Radio 47 na TV47. Nani mwenzetu na uko wapi?
Mimi ni Guyo Hashako kutoka Tana River County.
Tana River.
Karibu sana.
Asante sana na nashukuru kusikiza hii kipindi mpya ya leo imeanza.
Ndio.
Nimesupport ile game wa FC Leopard na Gor,
Ndio.
hata kama sijaangalia, lakini nimesikiza Radio 47 siku hiyo,
Ndio.
na tena nataka ubashiri wa game wa kesho, game ya Arsenal na Fulham.
Bas. Hiyo tutakupa.
Shikilia tu hapo. Yaja.
Kuna ubashiri kona.
Live and direct.
Sawa sawa, nisalimie Ali Kauleni na kuambia Idul Mubarak.
Min alfaizin min alaidin.
Sawa ndugu.
Haya.
Nalfaizin naldin nalaldin.
Jamaa anasema, naona hapa TV47, Radio 47, YouTube anasema Shabana ni moja duniani.
Umetoka kwa advice.
Asante.
Msikombee grao, mtupigie kelele wewe Shata.
Pole.
Justin Kondo.
Sasa hatutawaambia ukweli.
Na hamna uwanja.
Pole basi.
Sisi tuna uwanja wetu bwana.
Anasema Wycliffe Ayunga, the only Sha working is Shabana.
I like it. We endorse that.
We hiyo kali.
Hey.
Hiyo ni mofa.
Hey.
Umesikia hiyo?
Yes.
Jamaa wanajigamba. Anasema FC wachukue game zao Bukhungu.
Yes.
Tuone kama watakusanya pesa. Shabana inakusanya home game.
We
Robert Bitange Arumba. Kumbe watu wa Shabana ukiwachokoza kidogo.
usiguze Bukhungu.
Tuko juu.
Wanaanza ku
Au usicheze na sisi bwana.
Most of them are Manchester United fans out there.
There is only one Shabana. Unajua Gor Mahia kuna Gor na Mahia. FC Leopard kuna FC na Leopard.
Ngoja
Shabana ni moja.
na Arocho, Lucky na Shataboy, mkiwa kwenye hiki kipindi cha 90 plus, kuna baadhi ya kauli zisiwe zinapita, mnaacha zinapita hivyo.
Yes. Yes.
Kauli kama ya Shataboy kwamba all Shabana fans are Man U fans ni kauli ambayo isiruhusiwe kupita hivyo hivyo.
Gani hiyo?
It is not verified.
No, actually they are behaving like Chelsea fans and Manchester
Manake justify.
Awe wacha bana.
fans. You know, huwezi kuwagusa uwaambie tu kwa ukweli.
Kwa kweli.
But uzuri ni vile tunawaambia hivyo. I am telling you the next game ya Shabana mtashangaa. They will collect Over 3 million.
Over 3 million.
Because now they have to compete what FC Leopards did. That is the beauty of the game.
Kweli.
Sasa tukiwachocha hivi, hiyo tunawadunga dunga hivi, they will have to outdo themselves.
Wewe wajua mechi inayofuata Shabana acheza na nani? Na Gor Mahia tarehe 20.
Tarehe 20.
Tuko Gusii. Yeah.
Anasema Dani, hii ni kubwa wanangu. Alafu tuna kama dakika 9 kumaliza hii segment ya
Na kuna WhatsApp kweli kauleni?
Tutaifumbua, na kabla ya kufungua anasema mnajifanya aje bwana Vincent Wawire anasema huu Shata kwenye YouTube hapa TV47, huu Shata Boy same WhatsApp group na Matasi.
Umesema niko na mado nakula peke yangu.
Hamutaguza Matasi tafadhali.
We ni kijana nyumbani kabisa, Kabras.
Anatoka nyumbani Kabras.
Maoni
Malava.
Wewe kwa basi maoni yako wewe.
yako kuhusu hii shughuli.
Hiyo maneno ya Matasi sababu iko kwenye level ya investigation. Ngoja kwa sijamaliza.
A typical politician. A typical politician.
Toka hapo. Toka hapo.
Ngojeni, ngoja,
Right there.
Sijamaliza.
I'll defend kwa Landa. Mmemuuliza, wacheni ajibu.
No, is deflecting the
Ameandika kama
Ngoja,
question.
mwanasiasa.
si lazima aseme kile mnataka kusikia.
Sisi hatujamuuliza tuende kotini. Sisi tunamuuliza hivi, ile video ambayo aliona na yale ambayo yamekuwa kitendeka, ana maoni gani?
Ndio.
Hiyo tu, sio kwamba tu wewe umekuwa judge.
Na mniulize maoni yangu pia.
Someone, you are innocent.
Na kabla ajibu, mnaona hiyo WhatsApp? William Rabata anasema Gor ni Simba na ni moja. Hao wengine mashashe shishosho.
Simba gani? Niko na mbwa nyumbani anaitwa Simba. Haya.
Haya, tutazisikia baadhi za hizi kauli za mashabiki.
Benson.
Ulikuwa unauliza WhatsApp, lakini ulikuwa unamtetea ndugu yako wa
Endelea, endelea.
Ndugu innocent until proven guilty.
Matasi, unasema?
Siku hizi enzi za AI, enzi ya manipulation of voices,
Oh, ngoja, ile video ni AI generated.
Ai.
enzi ya vitu mingi, anything can happen.
Hata ile mechi ya Iraq ilikuwa ni AI.
AI.
Wewe unaongelea Iraq kama Cameroon.
Mechi ya Cameroon tunaenda pole pole.
Nini wewe?
Hata mechi ya Cameroon ni AI.
Mimi nasema hivi.
I will stand with my person from hapana, until proven guilty.
Mimi nasema hivi. Mimi ngori yangu. Okay.
Oh, wacha ninyamaze.
Mimi ngori yangu na hiyo issue ni moja tu. Mbona ukule solo? Mbona usitupie correct score?
Lakini ngoja lakini shata
Mbona usitupie correct hata sisi tukule na wewe?
GG.
una
Utakula peke yako, tupie hata GG, tuambie majamaa.
GG na over.
Over.
lakini Matasi hakuwa na namba yako ya simu.
Hivyo tu usikule peke yako. Sema kwa mtandao. Sema tu majamaa GG.
Ai.
Coded language, sisi wawekezaji ndo tunaumia.
Mechi ya Cameroon jamani.
No, kwani ni yeye ndio kipa wa kwanza kufungwa mabao?
Sio kauleni.
Kuna mabao. Watu
Hebu tuanze na mechi ya Cameroon.
Wewe hapa mara kwa mara unasema kuna mabao Onana anafungwa mpaka unashtuka.
wajinga maisha.
Ndio hiyo.
Lakini jamaa, lakini sasa kiukweli Okay, look.
Asante. Lakini hawezi ongea.
Kwa hivyo unasema Onana pia 2 years down the lane tutaona video.
Sikia kauleni. If we want to be serious about this topic, yeah? If there is match fixing in Kenya, it can't just be Matasi.
Yeah.
Because for example, in that video that we saw, si ndio? Huyu jamaa alisema the first 20 minutes mkuwe 2-0 down, si ndio? Therefore, if truly that is the case, the striker must have been spoken to.
Yeah.
Yeah.
Defenders,
Striker ameambiwa usifunge.
Defender pia amehusika.
coach.
Acha tata sikia, striker ameambiwa nini? Usifunge ndio huku tukue 2-0 down. Juu ndio mimi kama goli naachilia bao mbili, striker afunge. Si nimeangusha?
Hey.
Laki, hebu some message wanaambia Shatta Boy nini?
Habari zenu hapo studio, ambia Shatta Boy only Sha that is working Shabana na ni DJ Otra kutoka Malindi.
Malindi, watu wangu wa Kilifi County.
So unamaanisha Shatta Boy ameshika mkia wa nyuki.
Hey.
Ndio wa Shabana.
Kama nyuki ana mkia.
Huwezi ongea kuhusu Shabana hivyo na ukaenda scot free.
Wakuachilie?
Shabana tore bore.
Tuko juu.
Haya, anasema tuna dakika 6. Tutachukua mapumziko saa 5 alafu turejee kwenye Call a Friend.
Kwenye call a friend.
Anasema kwenye Radio 47 na TV47 ndio maana Shatta ana support Arsenal Bottlers.
Sasa
Let's travel.
Pia wewe ukiambia ukweli tulie.
tumebottle nini?
Ukiambia ukweli pia tulia.
Tumebottle nini?
Usirudishe wewe, tulia.
Tulia.
We are in the Champions League quarter final.
Arsenal angoa Bottlers hiyo nini?
We receive.
What have we bottled? We are here.
Nikisikia jina Matasi tumbo, hayo tumeachana na.
Wachana na Matasi.
Hey.
Matasi tunasimama na yeye kama sisi watu wa kutoka Malava constituency, Kakamega County.
Na kuna mtu anaitwa Station Ray kweli amesema achaneni na Matasi kabisa.
Tafadhali.
Na nimeona mlipoanza kutaja Matasi kwa Landa just went home.
Kwa dada
He's not with us.
Hata naitisha Uber saa hii niende nyumbani.
Nasema adui ni umaskini bana. Let's not get things twisted.
Shabana is the only team standing. Christ Warriors. Na nafikiri hii segment na leo haswa kuzungumzia Mashemeji Derby, wenzangu mmegundua kuna vile
Shabana imejipenyeza.
yani mashabiki wa Shabana wanajaribu juu chini kujiingiza kwenye hii
Kujipenyeza. Enjoy Broad based, broad based, broad based.
Tupo.
kuingia kwenye hii ligi ya big boys.
Yeah. Lakini
Tupo.
Bana.
Wazungu wanasema do not bring a donkey in a horse race.
There's only one Shabana. Jamani, acha niwaambie, haituchukua misimu miwili mitatu kabla Shabana kuchukua ligi.
Toka hapo. Toka hapo.
Ndio, ikiwa hizi kina Gor Mahia zinasuasua hivi, ikiwa kina Tusker wanasuasua.
Wewe ulianza na KCB yako umekushinda toka hapo bwana.
KCB.
Na Rocho, kuna kitu hapa mwingine
Support you.
Maji imezidi unga.
alikuwa amesema pia mwambie federation tuletee mpira live tuone, si wengi walikuwa na Azam.
Yes.
Unakumbuka kati tunapanga mikakati ya kuanzisha kipindi hiki cha 90 plus. Arocho akatoa hoja kwamba licha ya kuangazia ubashiri EPL, La Liga, Serie A tutakavyozungumzia baada ya Call a Friend, Arocho akagusia kwamba leteni pia masuala ya soka la hapa nyumbani tulikuze. The reaction inafurahisha.
Unaona vile iko juu?
Inafurahisha kwa sababu Shabana wanajaribu kujiingiza kwenye gumzo la Ingwe na Gor, inafurahisha.
Inafurahisha.
Sio?
Ni kweli.
Na umesema mechi ijayo wanacheza na
Tarehe 20.
Gor Mahia yuko kichijioni Gusii.
Na kuna comment moja hapa. If Shabana was a wife, I am 100% sure she would have been the best wife. Shabana the best, followed by APS Bomet. Huyu ni Collins Daktari kwenye Facebook.
Anaitwa nani? Rudia jina lake. Aitwaje?
Collins Daktari.
Asante sana Collins.
Ni CBS, maana like that's CBS.
oh, ni CBS.
Lusweti mmoja. Wewe ni CBS.
Haya, alafu mwingine anasema salimia Rocho mzee wa ma on goal. Alex Van Pass, wewe unajipiga ma on goal.
Van Pasi moja yule. Van Pasi.
Arocho ukiambia ukweli unatulia.
Saini saa ngapi? Bado saa ya dawa, bado. Masaa yake ya kazi.
Unajipiga ma on goal.
Masaa ya kazi.
Jamani, mimi nafurahi sana mashabiki wetu wameinteract na sisi, wamesema na sisi. Tutakaporejea itakuwa ni Call a Friend. Kolanda, Call a Friend ni segment ambayo inakwenda kwendaje?
Inakwenda ile tunakupigia simu kisha unatupatia nambari ya yule rafiki yako ambaye unamwaminia kwamba anaweza kusema mambo ama anajua stori zote za kandanda, anajua kabisa. So tunakupigia simu, unatupatia nambari ya rafiki yako ambaye unamjua kwamba anaweza kujibu maswali yoyote ama kusema mambo yote kuhusiana na football.
Kwa hiyo tuseme labda wewe unamwaminia Shataboy.
Yes.
Sasa unatupa namba ya Shataboy na tunapigia Shataboy, akijibu maswali yetu, hiyo zawadi unachukua wewe.
Na kupatia namba ya Shataboy. Ndio. Ni mimi napewa sababu mimi ndio nilipata namba ya Shataboy.
Asante.
Na kuna zawadi. Mbona kauleni usemi zawadi? Unataka kupeleka zawadi nyumbani?
Paka na michuzi, na michuzi.
Sasa ngoja
Hata kama ni Idi unapeleka zawadi, paambia mashabiki zawadi iko wapi?
nikisema kila kitu utasema nini wewe? Huyu Arocho, Lucky Eriano, huyu ndio wa kijana wakibeba pakacha la mabonus. Walai nimependa sana hii banta. Sana sana ukiingia YouTube ya TV47, walai kumewaka.
Yes.
Aki mambo ni mawili tu. Shabana na Station Radio 47, mengine tumwachie Matasi. Hey.
Tafadhali msiguze jina la Matasi.
Mambo ni vula.
Kama niko hapa.
Tunajaribu kuya avoid lakini it's
Inajipenyeza.
Futa.
Yanajipenyeza.
nifute.
Ruka.
But hiyo story ya APS Bomet pia wenye wametajwa hapo na hiyo comment ya imesomwa hapo.
Ya wife na
Wife.
Very very good. Hata wao pia wako na crowd hivyo hivyo.
APS Bomet.
I saw their game, yes, hata wako na crowd hivyo hivyo.
APS Bomet,
Haya, tamu sana hii. Salimia Shata, Shabana FC na Maniu.
Give thanks.
Ajue hivyo Jobo Mino.
Si niliwaambia?
Kwamba
Manu na Shabana.
Manu na Shabana is one and the same.
ati kauleni leo promosha Sheng hapa na pale.
Yeah.
Mambuyu nasema hivi. Mambo ni wagwan wagwan.
Tuko na dieri.
Tuko kama bakteria.
Tuko na area. Shut up.
Haya, kwa hiyo msikilizaji wa Radio 47 na mtizamaji wa TV47, tunapumua kidogo angalau dakika 2, tukirejea ni Call a Friend, na baada ya Call a Friend tutamaliza na Bashiri.
Call a friend. Bashiri.
Hapo ndo tutaangalia SMS zinasemaje, na mechi mbalimbali zijazo, kina Arsenal wanacheza. Shataboy amekaa ange. Kwa hiyo usicheze mbali, unga robo, tunachukua mapumziko kiduchu.
Karibu kwenye 90 Plus.
Yeah, mambo mazuri, burudani iliyoje. Unajua hii show inakujia wakati wa Rumba Fix kwenye Radio 47.
Ndio.
Ndio maana unakuta ngoma ndo hizo. Arocho seems like the only analyst who is enjoying.
Ndio tumempatia Very VVIP. Unaona ameketi
Lakini yeye hajalipia.
Hizo ni ngoma bwana.
Tusemeje msikilizaji wa Radio 47 na TV47, show inaitwa 90 Plus. Tumeanza na uchambuzi wa game na kikubwa ilikuwa ni Mashemeji Derby. Umepata gumzo la kupendeza. Mimi ni Hassan mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Mimi naitwa Tony Kwalanda.
Shatabule Mudiangara.
Lucky Eriano.
Haya.
Unaye rafiki anayejua soka nje na ndani anayeweza kukushindia zawadi? Basi tuambie ni nani aingie kikaangoni.
Sasa kwa yule ambaye ndo anajiunga nasi, mambo yanakwenda hivi. Tuseme kwa Landa. Anajua kwamba matters football mtu wake tegemeo ni nani? Shatta Boy.
Shatta Boy.
Sasa sisi tunapigia Shatta Boy.
Yes.
Tunamuuliza maswali. Kila mmoja ana maswali yake hapa.
Ndio.
Alafu yule ambaye ataibuka mshindi ana zawadi. Lile kapu la zawadi amekalia hii ni nino moja, huyu atatoa zawadi siku ya Idi kweli.
Lucky
Sasa kabla sijampigia, wakati nampigia huyo mshindi, Arocho ulikuwa umeniambia una ujumbe hapo. Ama Lucky utukumbushe mitandao, sio? Alafu nimpigie mshindi, sio?
Kabla ya kuangalia mitandao, naangalia halafu inapenyeza hapa, jamaa anaitwa Atwoli anasema kwamba
Ngoja Atwoli ule ule wa katibu wa kotu ama
Atwoli Bitinyu Victor mwenyewe.
Tuanze na congratulations kwanza.
Anasema Shatta anaongelea Man U na Chelsea na timu yake tunaijua iko allergic na vikombe.
Oh, congratulations.
Yeah.
Yeye ina come back Shatta.
Ngoja, timu gani?
Timu gani?
Si Arsenal iko allergic na vikombe.
Arsenal yenye iko na golden trophy.
Golden trophy gani?
The only golden trophy that has ever been there in the Premier League.
Hiyo ni gani?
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 Inaitwa the Invincible.
Ai.
It is the only team with a golden trophy. If yours is golden, speak.
Wewe niambie
If yours is golden, speak.
mpira wa sasa nani mwingine atakwenda invincible?
Jamani.
Mtoto amezaliwa, ameenda high school,
Nani mwingine atakwenda invincible?
Hakuna.
ameenda university.
EPL nani atakwenda invincible?
Nobody.
Yaani tunaongelea vitu za kina Vasco da Gama.
Hizo
Put respect to that name.
Vasco da Gama.
Kwani hiyo hiyo tutazunguka nayo milele.
Nani mwingine ataenda invincible?
Nakwambia wewe until upate.
Na, Lucky, Lucky.
Ni yangu.
Sasa wewe unataka jivunie nini?
Shata. Shata. Tafuta nyingine.
Pia utauma ukipuliza.
Tafuta. No, tuambie kitu nyingine.
Hana Sasa kama hana
Invisible.
Nimekuambia, sikia, wewe, the day you get a golden trophy anywhere, then talk.
Hana kingine.
Arsenal, the only trophy mnayo ni hiyo golden trophy.
It's not the only trophy. You have 13 Premier League trophies.
Yani kitu ambayo nakuuliza.
We have 13 Premier League trophies.
Yani 2000 and ilikuwa 2004.
We have the most FA Cups.
Arocho,
We have the most FA Cups.
Wajukuu.
Na uko na guts za kuongea
Landa, Arocho na Lucky.
We have the most FA Cups.
Mnasema the only trophy na Arsenal is going to win Champions League this season.
Unless Champions League
Wewe kama timu yako iko Champions League ongea.
Unless
Excuse me.
Tumeona Real Madrid Real Madrid wanaenda kubanu wachezaji
Ule mtu timu yake iko Champions League hapa ongea.
Jamaa
wote.
Unless Champions League ya Uganda.
Wewe timu yako iko Champions League.
Tuacheni kudanganyana.
Uganda.
Wewe timu yako iko Champions League.
Tuacheni kudanganyana.
Maintain. Timu yako iko Champions League.
Ati Champions League.
Wewe kwa Landa Wewe tukikuja masaa ya kuongelea mambo ya community inatoka je kitu yenu conference utaongelea hiyo.
Ya Uganda.
Mtu wa Europa anapigwa na Lyon kesho kutwa, tulia.
Yaani Shatta boy,
Shut up boy, you know.
Usilete mambo yako kwa
surely.
Tulia Shata.
Champions League na huko Champions League.
Mpaka sauti yako inakuwa ndogo.
Hii ndio shida.
Yaani sasa unataka tusikize.
Simu unajua
Wacha tusikie.
Hey. Wacha tu call a friend.
Call a friend.
Hizi zako ni kelele.
Wacha we call a friend.
Actually allergic to trophies.
Bwana.
Chukua Champions League ya Bomet.
Ngoja.
Hello.
Hii ni Radio 47 na TV47, kipindi cha spoti kinaitwa 90 Plus. Mimi naitwa Hassan mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Tony Kwalanda.
Shut up boy.
Lucky Eriano.
Mwenzetu unaitwa nani?
Naitwa Julu.
Ajulu, Ajulu unatusikiliza na ukitizama ukiwa wapi?
Niko side za Thika Road.
Thika Road, Thika Road unaweza kuwa Ruiru.
Hapa jijini Nairobi.
Nairobi tu.
Thika Road unaweza kuwa Ruiru, Pangani, sio?
Makuyu, Keno.
Makuyu.
Gumba.
Oh, huko Gumba.
Ni kama kuambia mtu niko Mombasa Road.
Bana. Mara niko Kibwezi.
Unaweza kuwa makutano.
Na mmekasirika.
Ni Shatta boy.
Tunakuleta karibu.
Sasa boy anatuka
Ni Shatta Boy aliambiwa hawajashinda trophy yoyote ya EPL ndio amekasirika.
Oh.
ng'ang'ana golden.
Watu hapa.
Anatembea na invincible mfukoni.
Kazi yake ni kuzindikisha wenzake.
Asante.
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 Mbaya.
Asante.
Kwani pia ulikuwa uongee mbaya?
Asante.
Shatta Boy atakurarua na maswali.
Oh, haina shida, umerusha mawe polisi. Get ready. Hapo kuna helmet.
Sasa bwana, hii segment inaitwa Call a Friend.
Aha.
Namba yako tumepewa na bwana anaitwa Alan.
Yes.
Amesema kwamba matters football ni Ajulu.
Wewe ndio daktari.
Kwa hiyo tutakuuliza maswali.
Aha.
Na ukifanikiwa kupata maswali yetu, Alan ataondoka na zawadi. Sasa you are winning on behalf of Alan. Tumeelewana?
Hakuna nusu mkate.
Sasa hiyo ni wewe na Alan.
Mnaweza fanya broad based huko nyuma.
Hiyo ni wewe na Alan.
Hiyo ni yenyu.
Wewe na Alan mnaweza fanya broad based.
Si bro, mnaweza fanya bread based. Maanake ameomba nusu mkate.
Oh, tayari bread based.
Wewe na Alan mfanye bread based.
I like it.
Haya, wewe unajishughulisha na nini Nairobi hii?
Mi sana sana niko mambo ya sports na procurement.
Oh, sports na procurement.
Okay.
So you want to procure which team? Wewe ni shabiki wa timu gani?
Chelsea.
KPL ama EPL?
Hapa nyumbani.
Tusker.
Tusker, eh?
Yeah.
Na nje ya nchi tuseme Hispania?
Barcelona.
Aha. Na EPL?
Huyu ni mtu yangu.
Manchester United ile moja.
Kumbe ndo maana unaniongelesha mbaya, umeteseka. Umeteseka. Okay, inaeleweka.
Shatta Boy.
Yes.
Huyu ni mshindi mtarajiwa wa Europa.
Huyu.
Man U.
Ngoja akutane na Lyon hapo mbele.
Europa ya wapi? Europa ya wapi?
Mnauza Bruno.
Wajua Shatta Boy alikuuliza swali Liverpool iko kombe lolote la Europe huku mjibu. Sasa watu wa Europa na Champions League wakiongea unaingilia wapi?
Wewe unabeba Europa gani?
Kumbuka ni unbeaten in Europe.
Give him facts. Inject, inject, inject,
Mpe.
Hizo zinaitwa vanity
inject,
Inject.
matrix.
inject.
Hiyo unasema inaitwa vanity matrix.
Bado anapumua. Bado anapumua.
Kanyaga.
Haya, sasa kila mmoja hapa atakuuliza maswali matatu matatu. Kuna Rocho, Shatta Boy, Kwalanda, Lucky na Ali Hassan hapa. Ungependa nani aanze kukuuliza maswali?
Tuanze na huyo wa Arsenal.
Hatuanzi na mimi.
Yale ni ule wa Arsenal.
Haya, haya.
Shatta Boy, mpe maswali matatu.
Shut up boy, take on.
Okay, unataka swali zitoke wapi? Nimpe Mkenya ama niachane naye?
Yeah, piga
Usimpe Mwakenya, wewe rusha
Mpe swali, rusha.
swali.
tu swali.
Arusha, arusha bomu.
Matters football. Iwe local, international, iwe La Liga, iwe Serie A.
Matters football. Yes. Yes. Yes.
Lakini sasa usiulize swali na grudge.
Twende tu pole pole.
Atarudisha mkono huyo.
Swali la kwanza.
Swali ya kwanza. Uko ready?
Kabisa.
Umeweka Google karibu? Aya. Dabi ya Ingwe, ya Ingwe na Gor, Mashemeji dabi. Hiyo ilichezwa jana. Ilikuwa dabi ya ngapi?
96.
Una mark wewe? Marking scheme.
Ninayo. Manake majibu unayo wewe.
All right. Tuendelee.
Yupo ama hayupo?
You best.
Yupo, tuendelee.
Nijibu sahi ama after? Tutapatia marking scheme total,
Baada ya maswali yote,
Atapewa marks zake.
ndio.
baada ya maswali yote matatu.
Aya. Aya. Nani alikuwa top scorer IPL last season?
Haaland.
Swali la mwisho.
Perfect. When was the last time Arsenal won the Premier League?
2004.
Aha.
Kwa hivyo Arsenal imeshinda Premier League.
Ameng'ang'ana.
So maswali yote ya Shatta Boy unaambiwa mchimba kisima uingia mtu wake. Amekuja na hasira. Lakini kijana amepepeta tu juu kwa juu. Na alimuomba mtu wa Arsenali.
Kuna reason ameniambia nianze. We start it easy.
Haya, twende kwa Rocho.
Haya. Nitaanza hapa nyumbani. Umesema wewe ni shabiki wa timu ya Tusker.
Yes.
Kwa sasa Tusker wanashikilia nambari ngapi kwenye ligi?
Nambari ya pili.
Una hakika?
Kabisa.
Haya. Umesema wewe ni shabiki wa Manchester United. Kwa sasa Manchester United wanashikilia nambari ngapi kwenye ligi?
13.
13.
Yes.
Una hakika?
Kabisa.
Haya, pale pale ligi ya Uingereza. Nani anashikilia wa nne katika ligi ya Uingereza kwa sasa?
Chelsea.
Chelsea.
Yeah.
Aha. Nitakupatia matokeo yako baada ya swali zote kuisha.
So umemaliza wewe?
Mimi nimemaliza tatu.
Umemaliza.
Yes.
Yako alikwangura yote.
Best.
Kwangu yuko ndani.
Ya Rocho pia
Yuko ndani.
Yuko ndani zote.
Amekwangura yote.
Amewahi.
Haya.
Anaingia semi final.
Kwa Landa, the gentleman that I know.
Ndio mimi in the house.
Behave yourself.
Haya ndugu yangu, kwa tayari. Ya kwanza. Toffees ni timu gani jina utani kule Uingereza?
Tena tena.
Toffees. Toffees.
Hiyo jina ni jina la kiutani la timu gani Uingereza?
Toffees.
Toffees. Ile switi ulikuwa unakula kitambo.
Ah, yeah.
Haya, tuende swali ya pili.
Wow.
Mi nilisema, haya, nilisema tunawasha moto polepole. Ulifurahia hapa shata. Mi Chelsea mi nakulima, jue ni Man U.
No, no, no. Kwalanda. We are not We are not sadists.
Sijamaliza.
Please let it be known.
We are not sadists. We are here for fun.
Ndo fani yangu hiyo sasa.
Kutesa watu.
Lazima watu waumie. Man U mnacheza na kuna timu mnakuwa mnacheza nayo hapo kesho, Nottingham Forest, ndio?
Eh?
Nottingham Forest mnacheza nayo, sio?
Eh.
Nottingham Forest jina lake la utani, nickname ya Nottingham Forest ni ipi? Unajua kama Red Devils ni ya Man U?
Naelewa.
Haya, Nottingham Forest ni ipi?
Ay, ay, ay.
Haya, ya. Haya.
Umeband.
Wacha ni
Ana band.
Una band.
Umeband mzee.
Ukianza nilikupatia like.
Mazee. Haya. The Blues ni timu gani ya Uingereza?
Chelsea.
Haya.
Kwa hiyo maswali ya the sadist ni maswali mawili yamemtatiza.
Yamemtatiza.
But so far so good.
Ako sawa.
Haya, Lucky Riano yako matatu.
Swali la kwanza rafiki yangu. Ulisema kwamba wewe ni shabiki wa Tusker, sio?
Eh.
Tusker alibeba ligi kuu hapa nchini Kenya mwisho mwaka gani?
2021 2022.
Asante. Swali la pili.
Aha.
Kabla ya kocha wa timu ya taifa Harambee Stars Engin Firat kuwa kocha mkuu, nani aliyekuwa baada kabla yake?
Kimanzi.
Swala la mwisho.
Aha.
The Magpies ni timu gani kule Uingereza?
Newcastle.
Tena kwa mpigo.
Yako ameararua. So Kwalanda, kabla sijamrushia maswali yangu, mpe majibu ya maswali yako mawili yale ambayo hakupata.
Ndio. Haya, ndugu yangu Toffees ni wani Everton, eh?
Ah,
Watakuwa almasi sana. Alafu the tricky, alafu ile timu ya Nottingham Forest ndio the Tricky Trees.
Tricky Trees.
Tricky Trees ndio jina la utani ama sijui Ali atasema vipi, ndio jina la Nottingham Forest.
Mimi nilifikiri kwamba Forest lingekusumbua, lakini Toffees inajulikana sana. Na sana sana kama wewe ni shabiki wa Man U utakuwa unaijua kwa sababu ya Man U, Liverpool na.
Majirani.
Sasa bwana, mimi nina maswali yangu matatu. Mwanzo ni kuhongere kwa mchango wako, na wewe pia ni jirani yangu pale Manchester. Kwa hiyo I'll be soft on you. No, hata ngoja. Hata Wetangula alipokuwa anamhoji nani? Yule alisema ati alikuwa rafiki yangu tulisoma naye chuo. Alikuwa Mturi.
Wakili mwenzake.
Sio? Ndio maana nimetangulia kusema hivyo.
Wakili mwenzake.
Sasa bwana, swali la kwanza.
Aha.
Mstahiki me.
Nani anaongoza ligi EPL? Na ana alama ngapi?
Liverpool.
Alama ngapi?
Kweli.
Google mzee, simu bana.
Nilikwambia uko na hiyo kitu karibu tukianza. Sikiliza.
Wacha ni guess. Ai, umeniweka kwenye spotlight.
Hapo sasa.
Inaitwa 90 plus.
We ni mkali wao.
Wewe ni mnoma.
Laki utamsaidia?
Kawaida.
Nimpe Vidokezo.
Mpe mji.
Wamefika 40 na.
40 na.
Yes.
Ai, Liverpool.
Ngoja.
Wamepita.
Huyu anakupatia za Manchester.
Wamepita 40 na.
Sikubali. Kataa.
No, Arocho anakupa alama
Aya. Aya.
Za Manchester.
10 matches after the season has started.
Haya basi wamefika 70 na.
Better.
72.
Asante.
Haya, swali la pili. Kocha wa Liverpool anaitwa nani na alitoka timu gani akija Liverpool?
Arne Slot alitoka Feyenoord.
Feyenoord. Swali la tatu na la mwisho. Wamekwenda unbeaten msimu huu Manchester United ulivyosema kwenye mashindano ya Europa. Mwisho Man U amechukua Europa ni mwaka gani na captain alikuwa nani?
Ilikuwa ni 20, acha niseme Ilikuwa ni 2017.
Captain?
Captain ilikuwa Ashley Young.
Our calculator leo huyu bwana amepata ngapi?
Upande wangu amepata asilimia,
Hujatuambia zako, amepata zako zote?
Yeah, naam.
Eh? Basi amepata 13 out of 15.
Zake bado. Kweli 15 kweli kabisa.
13 out of 15, eh?
yani ni za
Zangu kwa
Zake mbili tu hajapata.
mbili tunaja.
The only
Sadist.
Which is that
sadist in the room.
Jamani,
is a pass mark.
lazima mkuwe mtu mbaya.
90 plus.
Sasa bwana tutafanya hivi.
Aha.
Kwa kujitahidi ulikojitahidi leo.
Ah.
Alan was to get 10K kama ungepata majibu yote.
Aha.
Lakini kwa vile umefeli mawili tutaondoa 2000.
Aha.
Na zinakuja kwangu kwa sadist.
Alan will get 8K. Yeah.
Oh, hongera kwake.
Na wewe pia.
Na
By the way,
No, you've really tried.
wewe.
umejitahidi sana.
Jamaa naelewa mambo hapa
Manake
Big up on yourself.
ndani.
nilikuwa namwangalia Shatta Boy anauliza swali akiwa na uso wa huzuni. Lakini wewe unampa jibu mpaka anatabasamu anakubali. So tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako.
Asanteni sana.
Endelea kusikiliza Radio 47 na kutizama TV47.
Sawa sawa.
Na kabla hatujaingia kwenye Bashiri Kona, wewe unabashiri vipi mechi yenu Man U na Nottingham Forest?
Bruno Fernandes 1-0.
Watu wanabeti na pesa bwana, acha mchezo.
Usipoteze pesa ndugu yangu.
Unataka kushinda doa tena upoteze kesho?
Ngoja, si ubashiri wake bwana.
Bwana.
Mimi nawaambia.
Watu wanaekelea pesa rafiki yangu, si mchezo, si mawe.
Eh? Umesema player of the month.
Mimi na Matasi tushabonga.
Ai!
Na hapa Kenya unafikiri ligi ataondoka nayo nani?
Kawaida ndovu ni kuu siku zote.
Ndio nani?
Tusker.
Tusker.
Wewe ndo ulale nani?
Kindly go procure beer.
Adui siku zote ni polisi. Adui siku zote ni polisi.
Yeah. Thank you very much.
Haya.
Eh?
Asante.
Shukran.
Haya.
No, very interesting, eh?
Very.
Kabisa kijana.
Yeah, very interesting. Nimeipenda Rocho, sio?
Aha.
Manake nafikiri hata sisi wanahabari si rahisi kuwa na hivi vitu kwenye fingertips.
Ndio. Kweli kweli.
Kweli ngumu.
Inakutoka.
Tatuchanganya hata sisi.
Ule ako sawa yule.
So
Niko sure hata hiyo trophies lazima alikuwa anajua.
Jamaa yuko sawa.
Alikuwa
anajua
Inamtoka tu.
anaijua ilimteleza tu.
Toffees hiyo manake husemwa sana
Sometimes unaweza kwa swali inakutoka.
Usema sana.
kama alipata Magpies, sio?
Nakumbuka kuna chali fulani footballer ameshinda game.
Ai, amepata.
Anasema I want to thank my wife and my girlfriend.
Itabidi tena katengua kauli.
Na mbona umeongea ukimwangalia Rocho?
Si upande wangu.
Arocho used to play for KCB.
Ni vile tunaangaliana.
KCB under 16.
KCB gani?
La imefurahisha sana, sio?
Ndio.
Yes.
Wacha niseme kuna hapa Elisha Kwalanda is watching. Nimesikia vizuri. Nyumbani sasa wamenani watch. Unajua nilikuwa nimeweka television.
Elisha Kalolo ni mzee?
Elisha ni ndugu yangu.
Good.
Ndugu yako.
Ndugu yangu mkubwa bana.
Asante.
Nimefurahi sana.
Asante sana.
Amejua huko Nairobi ukiandamana tu kuna kitu utafanya.
Haya, sasa sikilizeni hiki.
Bashiri Mechi.
Sasa hapa kwenye Bashiri Mechi nafikiri kila mmoja alirusha predictions zake.
Ndio.
Ndio.
Tulikuwa tumechukua mechi kwa Landa.
Wacha.
Una ratiba hizo mechi kabla tujapata bashiri ya kila mmoja,
Ndio.
Oh, niko na ratiba.
ambapo tukishamaliza hapa tutachukua mapumziko ya mwisho saa 5:30.
Naam.
Ndio.
Tukirejea, Lucky Eriano ukiwa na vijana wako walipiga pia ubashiri wao.
Ndio.
Shikokoti pia kutoka Kisumu wamepiga ubashiri wao.
Good.
Haya.
Haya, mechi ya kwanza ilikuwa Arsenal versus Fulham. Hizo ni mechi, hiyo ni derby kubwa kabisa. Ya pili EPL kwanza, Nottingham Forest versus Manchester United.
Manake EPL kuanzia kesho mpaka Alhamisi.
Kisha kuna Manchester City versus Leicester City, then Liverpool versus Everton. Alafu ile ya mwisho ile tamu kubwa kabisa, Chelsea versus Tottenham.
Tuanze na prediction za Papa Fred Arocho. Na nafikiri Arocho ulikuwa umetumia producer wetu ni Nyagi.
Nyarigita.
Nyaringita.
Lucky umemwitaje?
Nyarigita.
Shabana.
Nyarigita.
Nyarigita.
Shabana.
Stanley Nyaringita.
Nyarigita.
Lakini ngoja, lakini kweli wazazi tuwe serious na maisha.
Inakukanganya.
Jina safi sana hilo.
Kutamka ni balaa.
Kule Bomachoge. Jina safi.
Oh, Nyarigita.
Ubashiri wangu.
Arocho, naona kwenye TV47.
Ndio.
Ubashiri wako umesemaje?
Mimi nilianza kusema kwamba Arsenali anapata ushindi Dhidi ya Fulham mechi ya kwanza.
dhidi ya Fulham.
Nottingham Forest na Manchester United, United tena kichwa.
Arocho watu wanabet na pesa.
Ndio mimi sasa hapa. Ndio mimi jamani, si ni mimi. Ama ni yenyu?
Usidanganye msikilizaji.
Wewe ukiangalia runinga sura ni mbaya, roho safi kama pamba. Haya. Liverpool na Everton, hii ni Merseyside derby. Nikaweka jiji. Hapa kila timu itapata bao. Man City na Leicester City. City juzi amejikokota sana kupata ushindi katika mechi ya FA. Naona uchovu nini na nini, atapata, kutakuwa na jiji. Kila timu itapata bao kati ya Man City na Leicester. Alafu mechi ya mwisho Chelsea na Tottenham, pia nimepata kuna bao. Kila timu itakuwa na bao. Fred Arocho's prediction.
Na we shall hold you to account.
Yamse.
Manake Lucky says watu wanatumia hela na uchumi si mzuri.
Ndio hapo sasa.
Na mara mwisho amesema uligonga ndipo Bashir was 19?
14. Alafu kwanza kusema Alafu kusema Chelsea GG, wewe utafungia Chelsea.
So you have to redeem yourself.
Hapana. Si ni London Derby.
Oh.
Hii ni derby jamani.
Derby
Mimi hapo ni GG.
What Arocho means Spurs wanaweza hata wakajifunga.
Chelsea don't need Jackson. Chelsea don't need Jackson to score.
Sasa tupate kwa Landa.
Mimi
Kwa Landa manake Arocho tumemalizana naye na wawekezaji wajua wanapiga picha.
Wanapiga picha, watatukumbusha.
Wanataka kujua ni nani ambaye anachezea mshahara wa watu.
Yes.
Kwenye ni nani ambaye is serious with his job.
Yes.
Na ni nani amekuja hapa kufanya mchezo ndani ya mchezo.
Bas.
Tupate kwa Landes Corner, kwa Landes Corner.
Landes Corner ni yangu
Kijana kutoka na Mshia.
Manda Shivanga.
Manda Shivanga.
Arsenal.
Ningependa sana kwenda huko Manda Shivanga.
Karibu. Yangu ni rahisi sana. Nimesema Arsenal itashinda vile Rocha amesema. Ni derby lakini Arsenal of course ukiangalia history yao ni nzuri. Haya, pale kwenye Nottingham Forest na Man U kidogo ni draw.
Ni draw.
Lakini najua
ya mabao ama sama.
Hapa kuna GG.
Oh, GG.
Pale Merseyside derby pia pale najua mambo itakuwa moto sana, lakini vimecheki hapa mimi naweka Liverpool sababu Liverpool wanajua kwamba walitoka kwenye Champions League, kwa hivyo sasa lazima wa focus kwa kikombe.
Kwa leo nataka kuuliza swali. Hapo pia kuna GG ama
pale ni GG? Liverpool na Everton.
Arocho, Mtu kama amesema ni win, ni win.
mabao.
GG amekuachia.
Yani unajua
Arocho anataka kumlazimisha wote wawili wasema GG. Yeye hajaweka GG, hajaweka GG.
Mtu kama ngoja, kama mtu ana beti yako, aeke beti yako kando, Vichwa ngoja.
atulie swali tu. Unajua kuuliza mtumwa uwawi.
GG
Unachanganya Unatusumbua.
Ni swali nimeuliza. Haya. Ni swali nimeuliza.
Watu washinde game zao.
Amesema Liverpool kichwa.
Okay.
Alafu kisha Man City na Leicester, pale nimesema Man City of course kwa nyumbani watashinda.
Na Rocha atakuuliza tu
over ama under.
Si ndio?
Alafu timu yangu Chelsea dhidi ya Tottenham Hotspur, game kubwa ile kabisa derby. Hapo najua Chelsea wana hiyo, ukiangalia history yao statistics, ningekuwa na wakati ningekwambia, lakini Chelsea inashinda hiyo game.
Maddison.
Na
Usibet na feelings, unajua?
Hakuna feelings. Mimi nakwambia facts man.
Pesa haitaki feelings.
Hata tumekwambia hapa mambo ya facts na statistics mzee.
Betting haitaki feelings.
Hakuna feelings.
Shata boy.
Ndio hiyo bet
Shata boy, saa yako inafika. Kila mtu ashinde mechi yake.
Yes. Sema Chelsea win na hujaonelea strikers pia.
Kwa hiyo msikilizaji, tumepata ya kwa Landa na vile vile Arocho. Nafikiri kwa Landa umekuja vizuri. Arocho pia umekuja vizuri.
Ndio.
I agree with you 100%. Yangu itakuja baadaye baada ya mapumziko, yako pia itakuja baadaye. Lucky Eriano anaongea saizi. Tulipofika watu watume prediction hakutuma. The boy sent. Ama he feared.
Aliogopa. Sijui aliona timu yake ya Aliona la Liverpool na Everton akaingia miguu.
Did you send? Mazi Saidabe akaogopa.
Akachanganyikiwa.
Sikile mtu ashinde mechi zake.
Kwa hiyo na kwa Landa umekuja vizuri kwa hakika. Nafikiri ni mechi moja pekee itakutoa kwenye bet.
Najua unajua ya Chelsea. Kila mtu acheze game zake.
Manchester.
Chezeni game zenu.
Ako pale kwa Manchester.
Hapana tu
game moja hiyo ya mwisho.
Stamford
Kumbuka ni saa 5:30, unatizama TV47, unasikiliza Radio 47. Tupo kwenye Bashiri Kona. Mie ni Hassan mwana wa Ali,
Nami naitwa Fred Arocho.
Tony Kwalanda.
Shut up boy.
La Keriano.
Na tutakaporejea tunaendelea, tutaipata yangu ya Shatta Boy, tupate ubashiri laki vijana uliosema nao, tupate shikokoti, alafu simu za kumalizia malizia. Ewe jamani, hata maji leo.
Karibu kwenye 90 Plus.
Arocho, unasema ukisikia ngoma ya Franco inakukumbusha mwaka 60 ukiwa Jamaika.
Tabu Ley Rochereau Pascal.
Shughuli za kikazi.
Mwenda zake hiyo. Vitu kama hivi Vitu kama hivi
Nikiwa Kinshasa.
Ehe.
unasikiza wakati umevaa shati nyeupe, kaptula nyeupe, stockings nyeupe, alafu
Na champagne.
Wallet nyeupe.
una kitambaa nyeupe. Wallet kawaida ni nyeupe.
Alafu umezungukwa Rocho.
Na watu weupe.
Asante.
Maana wewe mwenyewe pia mweupe.
Mweusi sasa inaingiana.
Rocho, hapo unaitwa nani? Hapo unaitwa Papa.
Hapo si tu ya Rocho.
Ndio.
Naitwa Papa Lahonela.
Asante.
Mtazamaji wa TV47 na Radio 47, karibu awamu yetu ya mwisho ya Bashiri Game. Manake tumepata ubashiri wa Rocho, wa Kwalanda, bado wa Shata na wangu, alafu tukuhusishe katika kipindi hiki cha 90 plus. Naitwa Hassan mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Tony Kwalanda.
Shut up boy.
La Keriano.
Jamaa anasema hivi, salamu alaykum mjomba. Ras Shata Boy na Nyafura Obivan.
Yeah man.
Kipindi kitamu sana. Ibrahim Chelule, Obivan wanamuita Rocho. Manake alipambana sana kutetea kwamba Wakenya wapate Obivan. Na mpaka leo na mpaka leo vita vinaendelea mpaka tupate Obivan.
216 million. Yes.
Mr. Obivan.
Matapeli walituwai.
Alafu atamesoma? Alafu imesoma vipi?
Nyapura Obiva.
Nyafura Obivan. Nyafura ni huyu na Obivan ni yule. Kulikuwa Nyafura koma Obivan. Raha iliyoje siku zote napata matangazo yenu ndugu Kioko kutoka Nakuru. Ambia Shata angoje game yetu na Gor ndio aone tunakusanya ngapi. Kama tunapata 1.5 kwa mechi yenye FC wanatoka bure, anasema nini?
No, mimi nimesema next game ya Shabana watachukua pesa mingi.
Ndugu Mosoti kutoka Nakuru. Huyu hata kuna haja umjibu. Nafikiri alituma message na feelings.
Angoje tu.
Kagwa yule mmoja, asanteni sana kwa kipindi. Tuwakumbushe nambari zetu za mawasiliano.
Bila shaka kwenye nambari ya simu ni 0793047047 au 0783047047. Rafa yako penyeza pale kwa 24047.
Nikiangalia katika Facebook ya Radio 47 iliyothibitishwa, anasema Rucho niko ndani kutoka maeneo ya Baringo, Arsenali huyo. Alafu kuna Paul Chacha anasema watching you live from Migori County. Meshak Kips, Arsenali ni timu kubwa na natizama nikiwa Baringo pamoja nikiwa Molo na wapata. Asanteni sana. Huyo ni Peter Safari. Mary Chepkosgei, mwambie Shata arudi hiyo statement bila kulia sasa. Hiyo statement kwamba Arsenali walichukua
Invisible.
Na mtu
Na pia Bayer Leverkusen.
Nataka ukipata message ya Arsenal tena Rocho, forward it to me. Wacha nisome.
ngoja Lucky.
ndio.
Usomi Arsenal
Ngoja
Unaona
unatabasamu.
jamani.
ni kama najiandikia SMS.
Smile. Smile as you mention Arsenal.
Tutarudi kwa wasikilizaji.
Yes.
Lakini jamaa hapa amesema nini Lucky?
Arsenal is allergic to trophies. Hakuna golden trophy.
Aha, endelea nyingine.
Alafu kama Bayer Leverkusen pia walichukua invisible huko Germany.
Kuna kitu kama golden trophy.
Ngoja, kwani ilikuwa haikuwa EPL?
It can happen.
Tuzipate prediction za Kwalanda.
Tunazungumzia
Hawakuchukua invincible EPL.
Ni zangu. Ni zangu. Kwa Landa ashapeana zake.
Sasa tuende kwa Shata.
Za shata sai.
Yes.
Shata boy, tupate mechi zako baba.
Yeah man. Okay, kwanza acha nigote Selector Henry na Mercy Marshall.
Mbogi.
Good to know you're watching and listening same way. Aya, mimi nasemaga vuna ama uvunwe. Vuna ama we.
Sio Tony. Tupe za Shata.
Pull up.
Weka za Tony, weka za Tony
Mnaletea za Chelsea kitu gani? Bas, hatari.
Mbona wanataka kupotosha mwekezaji?
Alo. Hiyo sasa ni ya kushinda. Usiposhinda uko na mambo yako. Arsenal against Fulham, nimesema Arsenal to win. Arsenal does not win tukitoka hii international break, lakini Bukayo amerudi, Tutamkaribisha na win. Kwa hivyo Arsenal win, si ndio? And we know Liverpool wameanza kuingia ku deep, so we have to gain on them now. Therefore Arsenal will want the game more.
No, ukitoa prediction, Maswala kwamba tuna gain, tuna lose.
Yes. No, lazima nikupatie reason as to why.
Tunashuka, tunaketi.
Hatusemi tu GG for the sake of it.
Ah, hizo ni ma feelings. Hizo sasa zinaita feelings.
No, sikia, no, mimi stand on business.
Hizo zinaita feelings.
Stand on business.
Tuendelee.
Nakupatia reason as to why.
Business na feelings.
Tuendelee, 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 tuendelee.
Yes, the reason as to why nimesema hivyo.
Okay.
Therefore I believe Arsenal needs the win more than Fulham.
Aha.
Fulham are safe, hawatafuti kikombe, hawako relegation kama Manchester.
No, wametolewa FA.
Alright? Kwa hivyo Arsenal needs the win more. Nottingham Forest against Manchester United, nikasema both teams to score. Nottingham walicheza 120 minutes, si ndio?
Wamechoka.
Over the FA Cup wamechoka kidogo. Therefore Manchester will get a chance. Manchester kuna kamoral kanakuja kwa timu wameanza kujeljel, Bruno kushinda sijui player of the month nini, they might get a goal. Okay? Lakini Awoniyi will also score for Nottingham. Na pia kuna kijana wao waliuza tu huko Nottingham, aitagwa Elanga, lazima awapunish.
Oh, ni sasa
Alafu unajua
Alright.
atapata chance maana Chris Wood aliumia.
Chris Wood aliumia, kwa hivyo Awoniyi hapo atapata chance, ndio?
Aha.
Aya, Liverpool against Everton. This is going to be a very heated game. Alright, what we saw in the first leg after ilikuwa postponed tena ikachezwa, the way the game ended with yellow cards and red cards flying left, right and center, I expect this game to pick from where it left.
Hapa ndio Arocho alikuwa anauliza GG.
Therefore expect goals.
GG ndio hiyo Arocho.
Ndio hiyo. No, here expect goals because this is a game, this is a continuation of vile first yes.
Hiyo Merseyside derby.
Itakuwa continuation ya vile first leg iliisha na
Okay.
Naam.
hiyo vita. So expect goals in that game, si ndio? Man City against Leicester is Man City to win for one reason. Leicester na Southampton washakubali wameshuka.
Naam.
Unaona eh? Therefore they have nothing to fight for. Man City on the other hand wanajua Chelsea wamepanda juu yao top 4. At least Man City has been having a terrible season, but top 4 is a must for them. Therefore they cannot afford to lose points in this game. Therefore City win. Chelsea na Tottenham, I hope Cucurella ata slide mara mbili kama first leg, apeane bao mbili.
Ati kuku?
Cucurella ata slide mara mbili kama vile alifanya first leg.
Okay.
If this is a high scoring game.
Umse ana my emotions.
No, I'm telling you, no, it's a high scoring game. Chelsea versus Tottenham.
Paka unaita majina.
Na wakati anamaliza Lucky mpe message hapo ya
Hizo ni stats.
Dozi, dozi, dozi.
WhatsApp.
Shata anaongelea Man U na Chelsea na timu yake tunaijua iko allergic na vikombe.
Shata.
Huyo ndio Jid, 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 Jid.
Asante.
Na Shata Boy is making the show to trend.
Yes.
Si wana Arsenali. Wana Arsenali.
By the way, why do you hate Arsenal, you people?
Nobody hates Arsenal.
Haya tumalize.
Why do you hate us?
No, we don't hate us.
Ni kiwivu.
Kwa hiyo jamaa washapiga picha.
Pigeni picha hiyo shut up my prediction hapo.
Yaani utaionea Arsenal, utaionea wivu kwa nini?
That is the question. Imagine mimi nimejitolea, napambana na Man City, napambana na Liverpool, nyinyi mko huko nyuma number 13.
Ndio.
Instead of supporting me, you're busy fighting me.
Na ndio maana wanakuonea wivu, unaingia vita ambavyo uwezani.
Yeah.
Sasa tumalize na Kauleni, tumalize na yangu kabla ya kujiunga na Heriano. Ulikuwa na mafans. Mimi nafikiri Arsenal itashinda 1-1.
Ndio.
Tunajua pia ni London Derby, lakini Arsenal kama alivyosema Shata wana matumaini finyu ya kulichukua taji. Kwa hiyo Arsenal watashinda mechi yao. Na hii ndio
Mpaka uliweka correct score.
Ui.
correct.
Mpaka ameweka correct score. Halo.
Si unajua na pesa.
Umesema watu wana bet na nini? Watu wana bet na nini? Ametuwekea correct score.
Muhenga jamani. Muhenga. Unajua wahenga?
Baba, correct score.
Brother, hapa
Kauleni hii sasa.
Hey, Kauleni.
Hii sasa ni we ni genius.
Acha kututisha nani bwana.
Ai, correct score.
ngoja, hii ndio marking scheme.
Ai, mechi zote umeweka correct score.
Zote zina GG,
Kauleni, kauleni.
Okay.
zote zina over.
Wewe ndio utawafungia.
Unajua, sikia.
Laki wewe uliogopa kutuma ngoja, sote tulifanya mtihani, huyu kijana he did not hand in answer sheet.
Hakutuma.
Unajua mimi naangalia kwa faida ya msikilizaji. Na kuwekeza, anaelekeza hela. Amelipwa mshahara. Kuna mtu anatafuta nini sikukuu ya Eid Fitr.
Shida iko wapi?
Yes.
Kusema ati kwamba ati Chelsea sijui tutu, wewe utawafungia hiyo tutu.
Ngoja, sasa ngoja, what you can do, unaweza avoid hiyo correct score ya 2-2
Yes.
Kazi
ukaweka GG
Yes.
yako we.
ama over.
Ama ukaweka draw.
Ungeweka tu GG. Lakini kusema draw ya 2-2.
Masoko ni mengi. Ni correct score pesa.
Mimi nataka mtazamaji na msikilizaji, if you are watching and listening, nataka ujue Kauleni amekuwa kwenye mfungo wa Ramadhan na watu wamekuwa na during this period you're told to give.
Ukiweka 2000 dua, maombi.
You're told to give, okay?
To give, eh.
Kauleni has given a lot of things here. Please be advised.
It's taking. Unajua hii ubashiri wa Kauleni ni sawa kupatia mwindi lipa namba, bado lipa namba.
Liverpool to win. Vijana tuheshimiane. Twende mtaani kwa Lucky Area.
Na kama kawa kwenye Bashiri Game tutakuwa tunafanya kubashiri mechi nne. Nazungumzia United yuko na mwana Nottingham Forest. Je, watazidi kukwama kwenye msitu ama itakuwa kwaje? Chelsea yuko na mwana Spurs, wana Liverpool yuko na mwana Everton, huku vijana wa timu ya Arsenal wakialika mwana Fulham. Niko na washikaji wangu kibao tu ambao watazidi kutupatia ubashiri wa kwao kwa faida yako mtazamaji na msikilizaji, hasa wewe mwekezaji ambaye unapenda mapambano ya Muhindi. Nitakuwa naanza na msemaji wa Chelsea hapa Manshadi. Tueleze mechi ya United na mwana Nottingham Forest hapo vipi kwa faida ya mwekezaji?
Kwa faida ya mwekezaji bila kuharibu wakati, weka tu Nottingham kichwa.
Nottingham kichwa.
Nottingham kichwa.
Nottingham kichwa. Arsenal yuko na Fulham.
Hapo hiyo derby weka Arsenal kichwa.
Arsenal kichwa. Spurs Chelsea.
Chelsea kichwa.
Wewe utafungia.
Kabisa kabisa. Tuko sawa.
Unasemaje?
Tuko na mshambulizi, acha nisaidie mtu wangu wa Chelsea. Watu wa Chelsea wenye wana 90 plus TV47 nawaambia Mama Esther haizi niambia kitu. Mshambulizi amekuja. Chukua michuzi yako, uza bibi. Enda usingizie mtu, chukua baiskeli yako yenye unafanyia Kakamega Town. Enda wekelee Nottingham Forest kichwa.
Hapo nakwambia kia Manchester kichwa. Ikiwa imepatiwa odd ya 10.
Chelsea Spurs,
Tottenham. Hapo hakuna hadi story mingi.
Leicester Man City.
Leicester Man City, Man City kichwa. Man City niliona jana wako wanasuasua kidogo lakini Haaland nimeona ako na injury, wako na Marmoush hapo, atacheza hapo striker poa.
Liverpool yuko na mwana Everton.
Ah, yes unajua. Obvious. Merseyside derby, Everton kichwa.
Faida ya mwekezaji mapema mapema tunacheza na Arsenal kichwa.
Ndio.
Then Wolves anacheza na West Ham.
Ndio.
Mnyama saizi anaokotwa. Cheza na West Ham. Then kuna Leicester Man City. Ai, kawaida Man City atafanya mambo. Mimi mwenyewe kama mwana Liverpool. Ai, mapema.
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 Asante. Coach, msemaji wa Arsenal, unasemaje rafiki yangu?
Naam. Kwa faida ya mwekezaji kuna hiyo Arsenal Fulham. Bila wasiwasi wekea Arsenal. Alafu kuna hiyo Man United na Forest. Forest obvious. Alafu
utafungia Forest.
Kawaida Nottingham Forest na kwaga ni moto wa kuotea mbali. Naam.
Kabisa. Laki wewe watu wakiwekeza wakibashiri, usiulize mtu kwamba Chelsea wewe ndio utawafungia. Wewe wacha tu atoe ubashiri wao.
Atoe tu ubashiri wake.
Sasa twende Kisumu kwa Shikokoti. Shikokoti alizungumzia hizi mechi, lakini yeye pia akacheza kama mimi. Akaongezea pia mechi za klabu bingwa wiki ijayo. Na Arsenal na Real. Ushaona wale wanafunzi mwalimu amesema do question 4, 6 and 7. Unakuta amefanya 4, 6, 7, 8 and 10.
Lakini unajua Muhindi pia anapenda wajuaji.
Haya.
Everton nayo inakuanga na defense mzuri, tutawapiga 2-0 and then tuende to relax, tungoje Real Madrid. Na Real Madrid obvious, tushajua hao tutafunga, tutashika their wingers. Their wingers ndio wako so much deadly, eh? Hao ndio tutashika mtu kama Kylian Mbappe, Rodrigo na Vinicius. Hao watafunikwa na unajua watafunikwa na Timber. Timber ako form saizi.
Timber anaweza shika Vinicius.
Yes, Timber ako form. And uangalie saizi akiretiwa na other defenders.
Defenders kama gani?
The best defenders in the world saizi hata in the Premier League. Unaweza nitajie ni akina nani kama hawatoki Manchester, kama hawatoki Arsenal?
Vinicius Junior.
Ndio nakwambia
ule ni moto. Ule hata hata ukichukua Saliba na White wamshike hivi.
sasa
So aliibiwa.
Hakuna kitu na kuibiwa. Ukiperform unapewa.
Kwanza timu ni hii. Timu ni hii.
Uko namba ngapi? Namba 15 my friend.
Unaona
si hata Liverpool ni argue with the Liverpool fan my friend. Si ukuje uniambie
kuja tu kama wenye wako na Champions League nao wamezoea certificate number 2.
Kila siku ulichukua la Champions League bila VR.
2008. Wewe umechukua 139 years una Champions League 139 years.
Mimi niko na golden trophy yenye hauna kwa hiyo form yako yenye ulikuwa mzuri. That is a golden trophy yenye hakuna mtu ako nayo. Unbeaten.
Unbeaten ya kila mtu mpaka
wewe hauna, wewe Manchester hauna.
Mimi niko na trophy, niko na Champions League. Niko na Champions League.
Amekuja vizuri na mambo na Manchester. Kwa hivyo Manchester inaenda kukutana na Nottingham Forest saa 4. Sisi tutaanza 9:45 au wataanza saa 4. Nottingham Forest wako nyumbani. Manchester ukiangalia in the last 5 form zao hizo games 5 nyuma, Manchester haijawin. Manchester imekuwa ikifumble.
Wamepigwa zote. Zote.
Wamekuwa wakipigwa. Manchester haina defense. Ngoja tu nimalize.
Okay, maliza, acha niongelee timu yangu.
Manchester hana defense.
Ushaongelea timu yako, mimi na
Mimi natoa tu prediction.
mimi
Swali.
Atapigwa tu nil.
Acha nikwambie. Ya kwanza naitwa Gaviria.
Atapigwa tu nil.
Fan wa Manchester United kabisa. Haya, Manchester na Nottingham Forest, sisi hatujali hata tutapigwa pigwa.
Ati?
Tutapigwa ama tuta lose, we don't care.
We don't care na wewe ni timu kubwa.
No, wait, wait fast, wait fast.
No.
Sisi ni wajanja.
Wewe ni fan aje?
Kenye tuna target ni Europa. We work smart. Tunaenda tuna win Europa, tunakuwa na trophy, then tunaingia Champions League na backdoor.
Hata FA walisema wana work smart wakapigwa.
FA wali tuliwatoka. Hii ni Europa.
Walipigwa.
Mulipigwa na Fulham. Fulham imekupiga FA.
Mnasikia? Hata Fulham nipige, wewe nilikutoa. Na nilikutoa na red card.
Kwa hivyo wewe Nottingham.
Wewe nilikutoa na kesho Nottingham na Manchester United eka draw.
Wewe tuambie prediction yako ya Nottingham.
Haiwezi nipiga, eka draw.
Sasa a Manchester fan but anasema atapiga Nottingham fan.
Ama Man U, ama Man U.
Liverpool pia inaweza kupea prediction yake. Liverpool na Everton, hiyo ni derby.
Ngoja kwanza, sijamaliza kuongea. Unaona kesho game ya Arsenal. Mark, naambia ukweli. The reason Arsenal pia hata hizi perform sababu wako number 2. Sa kesho wata rest players wa focus nao Real Madrid.
Real Madrid ni lini?
Unaona?
Real Madrid ni lini yenye una injury gani?
Si mna prevent injury, si mna prevent injury. Aya, ngoja kwanza.
Injury gani?
Injury gani? This
Huyo Saka is back na you know someone
Bukayo Saka is back.
back.
from directly from injury, haizi perform vile alikuwa ana perform.
Ako na miaka ngapi?
Si miaka, ni uko from injury.
Bukayo ako na miaka ngapi? Bwana, huyo kijana bado ni mdogo.
You are not physically fit.
No, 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 no.
You are not physically fit.
Bwana, mimi ndio mfano wa Arsenal.
Unasikia? Wewe ni fan wa Arsenal.
Mimi ndio najua mambo ya Arsenal.
Hiyo rika yake ya Ronaldo, Ronaldo ilikuwa na Champions League, Saka hana hata chochote.
Nini?
Saka hana hata ligi. Hiyo rika Ronaldo, Cristiano Ronaldo.
Ronaldo si alirudi Man U, si alirudi Man U.
Ronaldo si alirudi Manchester,
Mlifanya nini?
Na Van Persie alikuja Manchester akawin PL yake ya kwanza.
mlifanya nini? Mlirudi bila goal. Van Persie huyo ni player wa Arsenal.
Robin Van Persie.
Wewe ni mtu wa history. Wacha si
Si
History ndio uko nayo.
history. Angalia
kwani huyu
Sema recent vitu zinafanyika saa hii.
vitu za saizi.
recently Kenya inafanyika, unaona mimi kwa Europa na Champions League, Manchester is the only club that is unbeaten.
Haujai chukua hiyo kitu na VR bwana.
Ah ah, wewe umechukua na 110 years na una chochote.
Bwana, mimi Arteta amekuja, Arteta hajai coach any team. Hajai coach, saa hizi ana coach yetu bwana.
Ndo maana unaona mwenye hajai coach any team, ndo maana they always number 2. Wanapewa certificate of participation after every not league is not competitive.
Yes. Liga iko competitive because wewe ungekuwa hapo. Ungekuwa hapo.
Not league. Time tulikuwa ilikuwa unasikia time ilikuwa competitive, sisi tulikuwa na win league, tulikuwa na win Champions League, tulikuwa na win FA.
Yes. Hiyo ilikuwa wakati gani?
Si ilikuwa competitive.
Wakati gani?
Ulikuwa unamaliza number 4 na Wenger. Si ulikuwa unamaliza number 4 na Wenger.
Wewe unatuletea history na tunasema vitu ya saa hii.
Si
Mimi kwa majina naitwa Rogers Amadi. Game yetu na Everton ndio ni derby because hiyo game la first leg tulitoka draw kama tuko Goodison not Goodison Park.
Anfield.
Goodison Park.
So this time Everton wanakuja home kwetu Anfield.
Anfield.
So mi prediction yangu tutawin 1-0. That's the prediction ambayo niko nayo surety. Yeah.
Hiyo ndio game hata ukiangalia last
Wewe unaweza win, wewe unaweza win na hata ligi mshachukua. Sijui hata.
Haya, huyo ni Shikokoti, aliwakokota au mashabiki Kisumu.
Ah, safi kabisa.
Na nimesikia mashabiki wa Arsenal kumbe they are watching this show, wameng'ang'ana tu na kauli ya Shatta Boy kwamba
Kila mahali ni sawa.
Saka is back.
Saka is back.
Saka is back.
Saka is back.
He's ready to go. Imagine Saka ameumia 3 months, amerudi bado ndo wako number 2 kwa assist. Premier League is dead without Bukayo Saka.
Unajua naisema kila siku kauleni. Liverpool hachukui ligi kwa sababu Liverpool is a good team. Liverpool anachukua ligi because hana mpinzani.
Sawa.
Ongelea tu timu yako.
Lucky, tuna kama dakika 3 tuangalie watazamaji na wasikilizaji wanasemaje. Hebu mpe hiyo moja uzapi inasemaje?
Good evening, Wangwana. On the issue of match fixing, we need to be more serious, but unfortunately it is taking tribal defense, which is very low. On the derby issue, fate collection can be done better. Isipokuwa club leaders never learn from past mistake. We have the potential of collecting over 4 million. Shabana is an average team with loud fans. Tulieni bwana. For us, Maria Arnold Wodo Jien from Kamahuha.
Ati Shabana is ngoa?
Toka hapo.
Oh, unasema ni watatu tu lakini
Loud.
Hapana, hapana.
Na si ni harafu kwani Arocho
Kama kuna no, ametoa maoni
Maoni yako ama ni ya mtazamaji?
maoni ni award.
lakini tunamkosoa.
Maoni ni yako ama ni ya mtazamaji?
Unakosoa kila maoni.
Maoni ni ya mtazamaji.
Ndio, lakini
And Arocho, when did you become Shabana spokesperson?
Na kwa maoni yake. Yeah.
ndio mimi.
When did they appoint you?
Ndio mimi.
Self-appointed.
Nimefika, ndio mimi.
KCB
No, ngoja.
Self-appointed.
mambo ya KCB imekushinda, umejificha kwa Shabana.
Arocho, going forward ni vizuri unaweka wazi ndio matters Shabana you withdraw. Conflict of interest.
Wajua mtu hawezi amka akasema Shabana is an average team. Kivipi?
Arocho, what have you won?
Lucky mpe hii.
Hello team 90 plus. Shabana ndio saa hii inabana matimu. Hata Shataboy angekuwa team, Shabana ingepita tu naye kama kashata. Kisii University ndo El Ako.
Asante.
Shata boy.
Kama kashata.
Sasa hivi usitembee Kisii, utapitwa nao kama kashata.
Nimeona bana, Elia Koko nitaleta maandamano huko university.
So guys, Your parting shot, Arocho?
Mimi kwanza namshukuru msikilizaji na mtazamaji kuweza kuwa nasi. Tunafurahia kwamba siku ya kwanza tumelipua, iwe ni Facebook, kwenye Twitter, kwenye Instagram, yani ndio inaongelewa kipindi cha 90 plus. Asanteni sana watazamaji na wasikilizaji.
Umesema weekend ijayo Shabana Gor Mahia.
Si weekend ijayo, tarehe 20.
After 20 hesabu mbili.
Hii weekend inakuja tunacheza FKF Cup.
Cup.
Hiyo ingine Gor Mahia anakuja kichinjioni.
Kwa Landa, unatarajia nini na show imekuwaje?
Mimi show imekuwa fiti kabisa, mtazamaji, msikilizaji, shukran sana.
Kura umeongeza idadi ya wapiga kura.
Message nimeziona pale kutoka kule kwanza Malava na Manda Shivanga. Mi kesho tu kwanza naenda kuwasalimia. Matu wa Manda Shivanga, mi nakuja nyumbani. Mmenifurahisha sana. But asante sana kwa kuweza kujiunga na sisi. Kila Jumatatu utakuwa unapata fursa kwenye WhatsApp, kwenye mitandao kuweza kuwasiliana na sisi, kubashiri, kuchambua na kucall a friend. Nasikia utamu.
Shataboy, rafiki wa Shabana.
Kwanza nisalimie Emmanuel Inonda Lukongo. Good to know. Mr. Director, good to know you're watching.
Aya naye.
Kibet Kiget pia wewe salimika sana. Na kila mtu mwenye akulook. Mimi niko na message, ujumbe wangu. Unaitanga ujumbe ni message. Niko na ujumbe kwa mafans wa Manchester na Chelsea.
Yote.
Manchester City.
Wewe achana sisi.
Manchester United na Chelsea. Kesho mkule sapa mapema, manake appetite itapotea wakati wa game. Appetite itapotea.
Hivi ndio watu huwa wanaanza, alafu wakiingia uwanjani wanarushiwa mapipa.
Na Sky Plus.
Wanabaki wakiita Arocho.
Alafu wanaanza kutaga Rocho.
Mimi wananiingiza sijui wapi.
Hello.
Laki
Mimi kwanza nishukuru msikilizaji ambaye ametembea na sisi na pamoja na mtazamaji. Alafu kauli yangu leo ni kwamba ni wengi wata deposit but very few wata withdraw. Kwa hivyo zile prediction ambazo mmepewa pale, angalia ile ya kukupea hela na kuna ingine ambayo ya kupeleka msituni.
Mbona unaongea ukimtizama Rocho?
Shut up.
Tutajua kauli Jumatatu ijayo kwenye 90 plus.
Yeah, man.
Wadai, imependeza. Our director amekuwa nani upande wa TV?
Nick Mafindi.
Anaitwa Mr. Mafindi.
Mavitu,
Mafindi.
Anaitwa Nicholas Mavindi.
ma properties, ma things.
Mimi namuitanga Mafindios.
Radio tulikuwa na Patrick Mwaura.
Asante. Ba mdogo.
Producer
Producer wetu alikuwa
Stanley Nyarigita.
Stanley Nyaringita aka Keroka Express.
Nyarigita. Na wote waliofanikisha.
Na nashukuru pia uongozi wanasikiza na ahadi wataitimiza.
Wa leadership.
Manake Arocho ameweka wazi kwamba kuna Idul Fitri.
Yeah.
Maana kufanya kazi kwenye sikukuu.
Kuna hardship allowance.
Mie naitwa Hassan Mwana Ali
Nami naitwa Fred Arocho.
Tony Kwalanda.
Shut up boy.
Mambo skari la Keria.
ambaye aliogopa kusubmit results.
Karibu kwenye 90 Plus.